Tunakukaribisha. Leo tuna maombi kwa ajili ya kupiga hatua kama ambavyo tumewatangazia. Najua kuna mtu ambaye unatamani kupiga hatua sehemu fulani, kiroho au kimwili. Haujaridhika na sehemu ambayo uko, unatamani uvuke zaidi, upige hatua zaidi. Na kuna mwingine yamkini unajiangalia na kujiona, mbona kama naenda vizuri, mbona kama naenda vizuri. Biblia inasema ajidhaniaye amesimama, aangalie asije akaanguka, angalie asianguke. Kwa hiyo kila mmoja kuna hatua ya kupiga. Kuna mwimbaji mmoja tulikuwa tunamwombea siku moja, mwimbaji wa nyimbo za Injili, na wakati tunamwombea Roho Mtakatifu akasema hapo alipofika ameridhika, ameridhika na hapo alipofika, anadhani amefika, lakini kumbe bado kabisa, bado hajafika popote, lakini yeye anajiona amefika. Kwa kuna namna unaweza ukajiona, mbona naweza kusali na sali sali moja, masaa mawili, masaa matatu, lakini sivyo Mungu ambavyo anataka iwe. Bado inawezekana unajiona labda ninasoma neno sura ngapi, lakini inawezekana bado kuna hatua ambayo Mungu anataka ufikie. Yuko mwingine tena, huyu alikuwa mlimani kule, tena alikuwa amefunga kavu, lakini Yesu akaja akamwambia hajanipa moyo wake wote, hajanipa moyo wake wote. Kumbe yamkini unaweza ukajihesabia haki na kujiona niko kwenye viwango fulani kwa sababu tu unafunga sana, kwa sababu unaomba sana, au kwa sababu unasoma neno sana, lakini kumbe kuna namna Yesu anakuangalia na anatamani upige hatua nyingine. Yaani bado haujafika kwenye viwango ambavyo yeye anataka ufike. Nakumbuka hata sisi tumeshawahi kuambiwa siku moja, Baba alituonyesha meli, akatuuliza mnaona nini? Tukasema tunaona meli. Meli inakaribia kufika, inakaribia kupaki. Akasema angalieni vizuri, hiyo meli ndio kwanza inatoka, yani ndio inatoka bandarini ianze safari, na hiyo meli ndio huduma yenu. Hamjafika bado popote, ndio kwanza mmetoa nanga na kuanza safari. Kwa hiyo kazaneni. Lakini kwa namna ya kibinadamu unaweza ukaangalia ukaona Mungu na kujikana kote huku, kumbe ndio kwanza bado safari. Kwa hiyo kila mmoja kuna hatua ya kuchukua. Hakuna ambaye amefika kiroho, hakuna ambaye amefika kimwili. Yawezekana hata kwenye biashara yako kuna kiwango cha pesa unazotengeneza, au kule kazini mshahara wako labda umefika kiwango fulani ukaridhika, lakini kumbe Mungu anaona bado kuna hatua nyingine ya kuchukua, kuna hatua zaidi ya kuchukua. Kwa maombi ya leo ni maombi tunaenda kuomba kwa ajili ya kupiga hatua, ya kupiga hatua nyingine. Na uko hapo jinsi ulivyo kwa sababu kuna kitu kilichosababisha mpaka usipige hatua. Kuna ukuta ambao umesababisha usipige hatua. Kuna kizingiti kinachosababisha usipige hatua. Kwa leo ndo tunaenda kushughulika na hivyo vitu. Lakini kabla ya kuingia kwenye maombi, mtumishi ataenda kuongea kidogo. Amina, mtumishi. Neno lile Luka ngapi?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo kwenye maombi yetu ya kupiga hatua, nataka kila mmoja aangalie kwenye maisha yake mwenyewe, ajitazame kwa upande wake, ni kiwango gani cha hatua ambacho anacho, na pengine labda umeridhika na sehemu ulionayo. Yesu anatutaka tupige hatua kila leo katika maisha yetu ya kiroho, katika maisha yetu ya kimwili. Anatamani kila mmoja wetu apige hatua. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 35 na kuendelea, anasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi akakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Haleluya.
Amen.
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia wanafunzi, na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu aliwataka wanafunzi wake waweze kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunapoona mwanzoni kabisa, wakati Yesu anawaita wanafunzi wake, alikuwa akiwaambia, wakati anachagua wanafunzi wake, alikuwa akiwaambia, Simoni Petro, nifuate. Ile lugha kwa namna ya kawaida tunaweza kusema ni kwamba Yesu alikuwa anawataka wanafunzi wake waweze kumfuata ili awaelekeze njia sahihi ya maisha yao, awaelekeze ni wapi wanapaswa kuenenda. Yaani huko kote walikokuwa walikuwa sio sehemu yao sahihi. Sasa anataka awaelekeze sehemu sahihi ni ipi, njia yao yenye uzima ni ipi. Kwa kila mmoja wetu ni lazima tujitafakari kabla hatujavuka hatua, lazima tujitazame. Je, ndani yako umemfuata Kristo Yesu? Ndani yako Yesu ni nani? Inawezekana kabisa Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini unampenda, tunasema Yesu nakupenda, lakini sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini pia inawezekana akawa ni Mwokozi na siwe Bwana. Yaani unamtaka tu Yesu akusaidie kwenye maisha yako, yaani akukomboe, akuokoe, lakini asiwe Bwana. Yaani asikucontrol, asikuongoze, asikupeleke kwenye njia ya uzima, akusaidie tu, ila akuache hapo hapo ulipo. Kwa ni lazima tujitazame tunapoenda kutaka kupiga hatua kwa namna yoyote ile, kiroho ama kimwili. Mahusiano yako na Yesu yakoje? Umemfuata Yesu? Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Yesu ni nani kwenye maisha yako? Unamtegemea Yesu kwa namna gani? Mara nyingi tunapokuwa na matatizo, tunapokuwa na shida mbalimbali, tunashindwa kumtazama Kristo Yesu. Lakini tunamtazama Yesu kwenye raha, tunamtazama Yesu kwenye furaha, tunamtazama Yesu kwenye amani. Lakini huwa tunakosa kumtazama Yesu tunapokuwa na shida mbalimbali. Na mara nyingi utakuta watu wengi wanaanza kulalamika, Yesu umeniacha, Yesu yuko wapi? Mwingine anazungumza maneno ambayo sio ya kumpendeza Mungu kabisa.
Na anatamka kabisa kwamba Yesu wenu yuko wapi? Huyo Mungu mnayemsema yuko wapi?
Mm.
Ili hali anashindwa kutambua tu kwamba hata maisha yake alionayo, hata kama unakula ugali na maji ya chumvi, ni nguvu za Yesu Kristo.
Mm.
Ni Mungu ndiye anayekusaidia wewe kula hata hayo maji na ugali wa chumvi. Yaani kulala kwako na kuamka kwako hauwezi kwa nguvu zako.
Mm.
Hamna namna ambayo unaweza kwa uwezo wako au kwa nguvu zako, bali ni Yesu Kristo ndo anayekusaidia. Maisha yetu hapa duniani hatuishi kwa ajili yetu, hatuishi kwa ajili ya wanadamu.
Mm.
Tunapaswa kumtazama huyu Kristo Yesu aliyetufia msalabani. Huyu Kristo Yesu ambaye alijitoa kwa ajili yetu sisi ili tuweze kukombolewa na kupona.
Mm.
Tunapaswa kumtazama yeye. Kwa hiyo tunapoamua kusema leo ya kwamba tunapiga hatua, jambo la kwanza na la muhimu kwenye maisha yetu ni kuangalia kwanza mahusiano yetu na Yesu yakoje. Kwamba ni kweli tunamtegemea Yesu katika maisha yetu yote.
Mm.
Kila siku tunapolala na kuamka tunamtazama Yesu. Kila siku tunapolala na kuamka tunamsihi Bwana, tunazungumza naye, tunapata nafasi ya kuzungumza naye. Au tumekuwa tunamkumbuka tu wakati wa raha na kumshukuru tu pale tunapofanikiwa, lakini wakati wa shida tunakuwa ni walalamikaji wa kwanza, tunamsahau yeye.
Mm.
Ramashekete ramanda rabosi ripa kato shandalia manda rapasi. Kabla hatujaangalia ni namna gani tunapaswa kupiga hatua katika maisha yetu, natamani kila mmoja atambue umuhimu wa Kristo Yesu kwenye maisha yake. Kama umeokoka, ninatamani utambue umuhimu wa kuwa na Kristo Yesu kwenye maisha yako. Yaani ninatamani uzidi zaidi kuwa na Yesu kwenye maisha yako.
Mm.
Umwangalie Yesu kwa utofauti kabisa. Kwa sababu kama tunaenda kuomba kupiga hatua, lakini huyu Yesu ambaye ndiye anayetupigisha hatua, hatuna mahusiano naye, hatuna ukaribu naye, hatujaamua kuziweka nafsi zetu pembeni na kufa kwa ajili yake, hamna namna ambayo tutasogea mbele. Hamna namna ambayo tutasogea mbele. Luka mstari wa 9, Luka sura ya 9 mstari wa 24 unasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayesalimisha. Ukisoma kwa Biblia ya BHN, Luka mstari wa sura ya 9 mstari wa 24 unasema, maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Yesu anamaanisha nini anapoongea maneno haya? Anasema maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza. Tunapoamua kupiga hatua ni lazima tuamue kuyapoteza maisha yetu kwa ajili ya Kristo Yesu.
Mm.
Ni lazima utambue ya kwamba kuna namna ambayo kuna maisha ni lazima yafe ili Kristo Yesu achukue nafasi kwenye maisha yako. Ni lazima ulose baadhi ya vitu ili uweze kuwin kwenye maisha yako. We win by losing. Unaamua kulose maisha yako ya dhamani na kuamua kutembea na Kristo Yesu ili aweze kukushindia wewe.
Amen.
Tunaposema we win by losing, ina maana kama Yesu anaposema kwamba maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, ni kwamba unaamua kupoteza maisha yako ya zamani. Unaamua kulose yale maisha yako ya zamani ambayo yalikuwa sio ya kumpendeza Kristo Yesu. Yale maisha yako ya uzinzi unaamua sasa kukaachana nayo.
Mm.
Hauwezi kupiga hatua kama dhambi bado inakushikilia.
Mm.
Kumbuka tu dhambi ni ukuta ambao unaweka, ni ukuta ambao unaweka, ni kitu ambacho ni ukuta ambao unawekwa kati yako wewe na Mungu.
Mm.
Unashindwa kupiga hatua, unashindwa kusonga mbele kwa sababu ya dhambi ambayo inasumbua kwenye maisha yako.
Mm.
Hauwezi kusema nataka kupiga hatua kama ndani yako wewe Ni mke, ni unajiita mke, unajiita mme, lakini unaishi maisha ya sogea tuishi, huku unamtenda Mungu dhambi. Ni lazima utambue ya kwamba kuna namna ambayo unapaswa ku lose for Jesus Christ. Ni lazima upoteze maisha yako kwa ajili ya Kristo Yesu.
Amen.
Yaani ni lazima uwe na msimamo.
Amen.
Inatakiwa ifike point uwe na msimamo.
Mm.
Umeamua kumfuata Kristo Yesu, mfuate kwa moyo wako wote, mfuate kwa nguvu zako zote, mfuate kwa roho yako yote.
Mm.
Usiende nusu nusu. Usimfuate Yesu kwa nusu nusu.
Yes.
Unasema wa baridi na wa moto hapana, wa vuguvugu hapana. Kama unaamua kumfuata Yesu, amua kuwa moto moto kweli.
Mm.
Poteza maisha yako kwa ajili ya Kristo Yesu. Mimi natamani ulielewe hili neno kwa umakini kabisa, ulipate hili neno liingie ndani yako. Ninakwambia kabisa, unaweza kusema ya kwamba nimemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unaweza ukabatizwa na kubatizwa vizuri, unaweza ukafanyiwa kila kitu vizuri, lakini usipoamua kuangamiza nafsi yako kwa ajili ya Kristo Yesu ni kazi bure. Usipoamua kuangamiza maisha yako, kuna watu wengi leo wamemkiri Yesu, kuna watu wengi leo wamebatizwa, tena karibia mara 5 anabatizwa, anaenda anabatizwa, anaenda anabatizwa. Kuna wengine wameombewa na kuombewa, lakini bado hawajasimama kwa sababu hawajaamua kumfuata Kristo Yesu kwenye maisha yao kwa kumaanisha.
Mm.
Hawajaamua kumfuata Yesu kwa kumaanisha. Hawajaamua kuluzi yale maisha yao ya zamani kwa ajili ya Kristo Yesu.
Mm.
Bado wanategemea mambo ya duniani, bado wanawategemea watu na wanashindwa kumtegemea Kristo Yesu ambaye ndiye anayewasaidia.
Yes.
Hauwezi ukasema ya kwamba ninamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini bado unamtegemea mwanadamu, bado unawategemea watu wa kupigisha hatua.
Mm.
Lazima utambue nguvu ya Kristo huyu Yesu ambaye unamwamini. Ni lazima utambue umuhimu uwe na thamani juu ya Kristo Yesu huyu kwenye maisha yako. Ramasha ketera manda raposi.
Jesus.
Unapoamua kuyaokoa maisha yako, ni lazima uamue kuyapoteza yale maisha yako kwa ajili ya Kristo Yesu. Maisha yako ya zamani, amua kuyapoteza kuanzia sasa. Ni maamuzi ambayo unaweza kuyafanya kabisa kutoka ndani ya moyo wako, na Roho Mtakatifu akakusaidia kwa kufanya maamuzi hayo. Roho Mtakatifu ni mwaminifu na ndiye anayetusaidia sisi kufanya maamuzi yaliyo sahihi yenye kumpendeza Bwana, maamuzi yaliyo sahihi yenye kumtukuza Mungu.
Mm.
Ni lazima utambue ya kwamba ili uweze kupiga hatua, ili uweze kusonga mbele, kuna baadhi ya maisha ni lazima unaachana nayo. Anasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo na vyombo vingine. Ninachotaka uelewe kwenye Marko sura ya 4 mstari wa 35 na kuendelea, anasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu anataka akuvushe mpaka ng'ambo, lakini anasema wakauacha mkutano. Kuna namna ambayo unapovuka kupiga hatua moja kwenda nyingine, lazima kuna maisha mengine lazima uyaachane nayo. Lazima kuna watu ambao lazima uachane nao. Lazima kuna mazingira lazima uachane nayo ili uweze kupiga hatua mbele. Hauwezi kukaa na kushikilia watu ambao watakurudisha nyuma kwenye maisha yako. Ni hali Yesu anakuambia ni lazima tuvuke ng'ambo. Na wakati unavuka ng'ambo kuna watu ambao ni lazima utawaacha nyuma. Anasema wakauacha mkutano. Ina maana wale mkutano walikuwa wameshamalizana nao, wanaambia wae tuvuke ng'ambo, kuna mambo mengine zaidi, kuna hatua ambayo tunatakiwa kuendelea nayo. Kwa hiyo unapopiga hatua lazima utambue kuna baadhi ya vitu lazima uachane navyo.
Mm. Yes.
Kuna baadhi ya watu lazima uachane nao. Kuna baadhi ya mazingira lazima uachane nayo, na ni lazima ukubaliane na Kristo Yesu ili uweze kupiga hatua.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Rima shakatora manda raposia. Ripopo shandalia baba sika.
Rudia hapo mtumishi ulipokuwa unamalizia.
Nasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Unachopaswa kuelewa ni kwamba tunapoamua kupiga hatua katika maisha, inawezekana kabisa leo unahangaika ya kwamba nimefukuzwa kazi au nimeachishwa kazi, mkataba wangu umeisha. Inawezekana biashara imeenda tofauti na vilivyo. Yesu anapoamua kukupigisha hatua, ni lazima utoke katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na huwezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kuachana na mazingira. Unapopiga hatua ni lazima kuna vitu utaachana navyo.
Yes.
Ni lazima utaondokana na baadhi ya mambo. Kuna watu ambao bado mimi nashindwa kuelewa, umeokoka.
Mtuie radhi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaomba radhi kwa usumbufu. Lakini naomba kurudia ya kwamba unapoamua kupiga hatua, tambua tu lazima kuna mazingira ambayo lazima uachane nayo. Lazima uachane na baadhi ya marafiki, lazima uachane na baadhi ya watu ili uweze kupiga hatua. Kuna watu ambao leo mmeokoka, lakini bado kuna watu wanawasumbua. Watu wanasumbua na kama hujakaa vizuri na Yesu, unaweza ukashangaa wokovu wako unaishia njiani, imani yako unashindwa kuilinda kikamilifu kwa sababu ya kutazama watu. Unashindwa kupiga hatua kwa sababu ya kutazama watu. Unashindwa kupiga hatua kwa sababu ya kutazama mazingira. Yesu anakuambia hebu tusonge mbele, wewe unaangalia mazingira. Mwingine ngoja kwanza niage ndugu na marafiki na jamaa. Yesu anakuambia tunatakiwa kuvuka ng'ambo. Wewe unashindwa kumtazama Yesu huyu anayekuambia hebu tuvuke ng'ambo. Kwa ni lazima ifike point ujue ya kwamba kweli kumbe ninapoamua kupiga hatua, ninapoamua kusonga mbele, kuna mazingira ambayo ninatakiwa kuyaacha. Huwezi ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine huku bado umekaa na sehemu ile ile ya zamani. Ni lazima utoke sehemu moja ili kwenda sehemu nyingine, utaachana na sehemu ya zamani ili upige hatua. Mimi wakati ninaokoka nilikuwa na marafiki wengi sana tu, marafiki wengi, na wengine walikuwa ni marafiki wazuri kabisa, sio wabaya, marafiki wazuri. Lakini baada ya Kristo Yesu kunitokea na kunifungua macho na ufahamu wangu, baada ya kuwa nimefungwa kwa muda mrefu, nilitambua ya kwamba kumbe kuna namna ambayo tunapaswa sasa kukaa karibu na Kristo Yesu bila kutazama wanadamu. Na ni lazima ukubali kukataliwa kwenye mazingira, kwenye baadhi ya mazingira. Ni lazima ukubali kupingwa kwenye baadhi ya maeneo. Ili uweze kupiga hatua ni lazima ukubaliane na hivyo vitu. Kuna namna watu ambao hawatakubaliana na wewe, hawatakukubali, watakuwa ni watu wa kukupinga tu. Lakini ni lazima utambue ya kwamba huyu niliyemkubali, huyu niliyemchagua Kristo Yesu ndiye nitakayemtazama, maana ndiye anayenipeleka kwenye uzima wangu.
Hakuna ambaye anaweza kunipeleka kwenye uzima wangu zaidi ya huyu Kristo Yesu.
Mm.
Nimekwambia nilikuwa na marafiki wengi tu, lakini hamna rafiki ambaye aliwahi kunikomboa. Hakuna rafiki ambaye aliwahi kunisaidia kuniambia ya kwamba Beatrice, hebu tazama mbele yako kuna hiki na hiki, hatima yako ni hii hapa, umeletwa duniani kwa ajili ya jambo hili na hili.
Mm.
Hayupo. Na kwa sababu hayupo mtu kama huyo, na aliyetokea kuja kunisaidia hivyo ni Kristo Yesu, hakuna mtu ambaye nitakaye nimtazame zaidi ya Kristo Yesu.
Mm.
Kwenye maisha yangu nimeshasema hayupo. Hayupo. Nitamwangalia Yesu aliyenisaidia, Yesu aliyenikomboa, Yesu aliyenipa amani ya maisha yangu toka nazaliwa, ile amani niliyokuwa nikiitafuta nashindwa kuipata.
Mm.
Nimekaa na wavuta bangi, nimekaa na walevi, nimekaa na wanyapombe. Hayupo hata mmoja aliyenikomboa kutoka kwenye ubangi, kutoka kwenye pombe, kutoka kwenye ulevi, lakini ni Yesu Kristo ndiye aliyenikomboa.
Amen.
Na ni Yesu Kristo ndiye aliyenipigisha hatua kutoka kwenye maisha ya kale mpaka leo niko mahali hapa. Ni Yesu ndiye aliyenisimamisha na anaendelea kunipigisha hatua zaidi.
Mm. Amen.
Hichi kitu ndio ninachotaka na wewe ndani yako upate kujua ya kwamba kumbe Yesu ana uwezo wa kukubadilisha. Yesu ana uwezo wa kutransform maisha yako kutoka kwenye zero kwenda kwenye the highest level.
Mm.
Inawezekana kabisa darasani ulikuwa wewe ni mtu ambaye haueleweki. Inawezekana darasani ilikuwa ni mtu ambaye wewe unaonekana ni zero.
Mm.
Lakini Yesu anapoamua kukupigisha hatua, haijalishi ulikuwa unapata zero, haijalishi ulikuwa ni wa namna gani, Yesu akiamua kukupigisha hatua na kupigisha hatua to the highest level.
Amen.
Repakatosha ndani ya manda rabosia, na hakuna ambaye atakuzuia.
Mm.
Lakini ni lazima uamue kukaa karibu na yeye. Ni lazima utazame jicho lako, mtazame yeye. Anaposema tunavuka kwenda ng'ambo, ni lazima uamue kuvuka naye.
Amen.
Ripo katosha katora manda ya pasia. Ninazungumza na wale watu ambao wana kazi ya kurudishwa nyuma kila siku. Yesu anakuambia ni muda wako wa kusonga mbele, wewe unatizama watu wanapokurudisha nyuma.
Mm. Mm.
Hamna wewe, hamna kitu wewe. Hamna wokovu siku hizi. Mwambie wokovu upo. Yesu aliyenikomboa, Yesu aliyenisaidia mimi, anakuambia ya kwamba wokovu upo. Na bado anaendelea kukomboa watu wake.
Amen.
Bado anaamua kuwapigisha hatua watu wake. Wewe ni nani asiweze kupigisha hatua?
Mm.
Rima katosha ndani ya manda rapasi.
Amen.
Ori amashende ya papa sika. Riko koshanda ya manda rabosia. Tunapoenda kuomba siku ya leo, neno moja unalopaswa kulijua ni kwamba progress yako inahitaji struggle yako. Without struggle there is no progress. Hamna namna ambayo utapiga hatua kama hautaamua kuwa na jitihada na juhudi. Kwa hiyo tunapoingia kuomba ni lazima uweke juhudi na jitihada ili uweze kupiga hatua. Vizuizi vyovyote vinavyozuia wewe kukupigisha hatua, ni leo una uwezo wa kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kuviondoa ili uweze kupiga hatua.
Mm.
Na siku ya leo tunaenda kuondoa kila kizuizi kinachokuzuia usiweze kupiga hatua kiroho, kimwili, kiondoke kwenye maisha yako.
Mm.
Na ni lazima siku ya leo ukapige hatua kwa jina la Yesu.
Amen.
Repakatora masha ndani ya manda raposi. Nasema kuna vizuizi ambavyo vinakuwepo pale unapopiga hatua. Anasema wakauacha mkutano wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Sura ya 30 mstari wa 37 unasema ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Ina maana wakati wanavuka kwenda ng'ambo, kuna dhoruba ilitokea katikati pale. Kwa hiyo kuna namna ambayo unapoamua kupiga hatua, pale ambapo Yesu anakwambia ni wakati wako wa kupiga hatua, kuna namna ambayo shetani na yeye anaweka dhoruba, anaweka namna ambayo usiweze kupiga hatua. Lakini Yesu yuko mahali hapo kutuliza dhoruba ile na uweze kuvuka mpaka ng'ambo aliyokuandalia.
Amen. Amen.
Ripa katora mashakatosia. Kwa hiyo ni wakati wako wewe wa kusimama na kuwa hodari. Ni wakati wako wewe wa kuimarika Na kuweka jitihada na juhudi ya kwamba siku ya leo ni lazima nivuke ng'ambo. Siku ya leo ni lazima nipige hatua. Haijalishi zoruba ipo ya namna gani. Haijalishi ni wimbi zito la namna gani. Haijalishi ni kina kirefu cha bahari, haijalishi ni namna gani, ni kina kirefu cha ziwa au ni nini, ni urefu gani, lakini siku ya leo Yesu anakwambia ni lazima upige hatua.
Amen.
Yuko mahali hapa kukupigisha hatua.
Mm.
Ndani yako lazima uwe na imani. Ndani yako ni lazima uwe na tumaini na Kristo Yesu. Mimi napenda watu ambao wanamtegemea Yesu. Napenda watu ambao wakishamuelewa Yesu hawataki kubabaika wala kurudi nyuma. Haijalishi watu wanazungumza vipi. Haijalishi watu wanasema nini. Simama kwenye nafasi yako. Hayupo aliyekuja kukuokoa wewe zaidi ya Yesu Kristo. Kwa nini utazame wanadamu? Hayupo mwenye uwezo wa kukupigisha hatua zaidi ya Kristo Yesu. Kwa nini utazame mazingira? Kwa nini utazame watu? Mwingine anakwambia mzazi wangu ananikataza nisiweze kuomba. Ni lazima utambue huyu Kristo Yesu alivyo na nguvu, na dhoruba yoyote ile inayowekwa kwa ajili ya kukushindwa kukupigisha hatua, ana uwezo wa kuituliza kwa mamlaka ya jina la Kristo, jina lake.
Amen.
Na unaweza kupiga hatua. Haijalishi ni mzazi, haijalishi ni ndugu, haijalishi ni nani, awe ni kaka, awe ni dada, awe ni rafiki, ni mazingira ya kazi. Na Yesu anataka kukupigisha hatua. Haijalishi ni watu wamekuzunguka kazini, wanakusema chochote, wanasema lolote juu yako, lakini Yesu anaposema ni siku yako ya kupiga hatua, ni lazima utavuka ng'ambo, ni lazima utapiga hatua. Yuko mahali hapo kukuvusha ng'ambo. Ripa katora manda ya bosia rema shanda ya baba sika oria mashanda ya manda raposia ripa katora makatora mando ya masha katusia repa katora mashanda ya baba sika. Ninataka siku ya leo, mtu wa Mungu, ujikabidhi maisha yako kwa Kristo Yesu. Acha maisha ya kuyumbayumba. Acha maisha ya kupigwa danadana mara huku mara huku. Aliye na Kristo Yesu ana msimamo. Aliye na Kristo Yesu hayumbishwi na kitu. Aliye na Kristo Yesu anatambua ni wapi anaelekea. Ikato, hamna mtu wa kumsumbua. Hayupo mtu wa kuzuia hatima yake. Hayupo mtu wa kuzuia hatua zake. Yesu anaposema hebu nitazame ninapoelekea, nitazame ninapoenda, tazama huu mwanga, tazama hii taa, tazama hii nuru, anataka ujue ya kwamba ndiko uzima wako ulipo na ndipo hatua yako unayotakiwa kuipiga, unatakiwa kuelekeza macho yako kwake.
Mm.
Natamani sana majasiri, watu wenye imani, na especially wadada. Wadada wanatikiswa tikiswa. Ni rahisi sana mkaka anapoingia kwenye imani akaishikilia imani yake kuliko dada. Wadada wengi mnapelekwa pelekwa na maji. Leo unayumbishwa na rafiki, unayumbishwa na wazazi, unayumbishwa na ndugu, unashindwa kupiga hatua kwa sababu ya mazingira, unashindwa kupiga hatua kwa sababu ya watu, unashindwa kupiga hatua kwa sababu ya marafiki wanaokuzunguka. Rika to, funguka fahamu wako. Mtambue Kristo Yesu aliyekuleta duniani. Hayupo. Hayupo. Rafiki yako atakufa, Yesu yu hai.
Amen.
Wazazi wako watakufa, lakini Kristo Yesu yuko pamoja na wewe.
Mm.
Awe mme, awe mke, awe ni nani mke nao mko naye kwenye mahusiano, mtazame Kristo Yesu ndiye anayekupigisha hatua.
Amen.
Mtazame Yesu Kristo ndiye anayekupigisha hatua. Na tunapigishwa hatua pale tunapomuita Kristo Yesu kwenye maisha yetu ili atupigishe hatua. Ni Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kazi ndani yetu. Amesema ametuachia Roho wa kweli. Roho wa kweli ndio yeye ambaye anafanya kazi ndani yetu. Kristo Yesu yuko na sisi.
Anayefanya kazi ndani yetu. Ramashekete la manda raposa. Iko ramashanda lia baba sika. Ripakato ramakando lia baba sia. Iko hivi, watu wanaokimbia mbio huwa wanaelewa ni kiasi gani pale ushindi unapokaribia ndani yao pumzi inakata, alafu ndio wanaelekea kwenye sehemu yao ya ushindi. Watu ambao wanacheza michezo ya aina yoyote, inawezekana ni football, inawezekana ni netball, jitihada yako na juhudi yako unayoiweka kuelekea kwenye ushindi, pale unapoelekea kwenye ushindi huwa kuna namna ambayo inafika hatua unasikia nguvu inakata, unasikia hali sio hali, unasikia ndani yako kama vile unaishiwa nguvu, ndani yako kama unaishiwa uwezo wa kuweza kusonga mbele. Hapo ndipo ambapo Kristo Yesu anakuambia ndio hatua yako unayotakiwa kupiga kuelekea kwenye ushindi wako. Niko mahali hapa kuondoa dhoruba, niko mahali hapa kuondoa vizuizi vyovyote. Tazama ushindi, tazama ng'ambo unayotakiwa kuipiga, unayotakiwa kuivuka.
Mm.
Repa katora masha katora manda rabosia. Ukiwa unapanda mlima, mwanzoni wakati unapanda mlima ni rahisi, lakini unapoelekea kwenye ukingo, yani unapoelekea kwenye kilele kile cha mlima, watu ambao wamepanda mlima Kilimanjaro wanaweza wame experience hichi kitu.
Ni kilele.
Ni namna gani inaweza ikafika point unakaribia kufika kileleni, unasema mimi naona kama mbona nakaribia kushindwa, wakati ndio ushindi wako unapoelekea.
Mm.
Hapo ndipo ambapo Yesu anakwambia nipo mahali hapa kutuliza dhoruba, niko mahali hapa kuhakikisha unafika kileleni, niko mahali hapa kuhakikisha unamaliza hatua yako, unapiga hatua yako kuelekea kwenye ushindi.
Mm.
Ripa katora masheketela mana rabusi uria mashanda lia baba sika. Tusimtazame Yesu kwenye mazingira mazuri tu, mtazame Yesu kwenye mazingira mazito magumu. Tena wakati huo msifu Bwana, wakati huo msifu Kristo Yesu, kwa sababu ndio wakati wako ambao anakupigisha hatua. Wakati ninakaribia kuelekea kwenye utumishi, pasipo kujua ya kwamba ninaelekea kwenye utumishi, nilikuwa ninafanya kazi kwenye duka. Na wakati nafanya kazi kwenye duka, ndani yangu niko natafuta pesa kwa ajili ya kufanya biashara zangu. Lakini katikati nikiwa sijamaliza hata pesa yenyewe sijapata, lile duka likafungwa. Kwa hiyo tukaachishwa kazi. Kwa namna ya kawaida unaweza ukasema, Mungu, mbona umeniacha? Nyuma yake nilikuwa ninafanya biashara, biashara niliyokuwa nafanya ikakata, mtaji ukakata. Kwa hiyo nikapata kazi kwenye duka. Nimepata kazi kwenye duka, nitafute mtaji ili nirudi kwenye business yangu. Mtaji haujakamilika, duka likawa limekatika na lenyewe, kazi imeisha. Nikiwa nimekaa ndani siku moja najitafakari usiku, ilikuwa ni jioni, nimelala kwenye kitanda peke yangu, najitafakari, nasema nifanye nini? Pamoja na kwamba na mambo yangu niliyokuwa napitia na vitu vyangu nilivyokuwa napitia na ubangi zangu nilizokuwa navuta na nini, lakini nilikuwa namkumbuka Mungu, sijui ni neema yake tu, lakini nilikuwa napenda kumkumbuka Mungu sana kwa kipindi hicho. Kwa hiyo nilikuwa pale kitandani nimelala, nikawa nawaambia Mungu, najua unayajua maisha yangu, najua Unaelewa maisha yangu zaidi ya ninavyoelewa. Mimi bado nakutumaini wewe. Sina sehemu yoyote nayoweza kupata msaada zaidi yako. Nazungumza, sijui kuomba, sijui kufanya chochote, ila nazungumza tu na Mungu kitandani kwa staili hiyo. Baada ya siku kadhaa mbele, nikiwa nimezungumza pale, ndani yangu nimeshaanza kujiwekea vi kwenye notes naweka namna ambayo kwamba pengine nataka kufanya biashara hii, nataka kufanya biashara hizi. Ndani yangu naweka kwa akili yangu tu nawaza kwamba nianze kufanya biashara ya nifungue biashara ya nafaka au nifungue biashara ya nini. Sina mtaji, sina nini, lakini nawaza biashara gani ambayo naweza nikafanya kwa muda huo. Baada ya muda kwa mbele kidogo, kama wiki mbili au moja, sikumbuki vizuri, nikakutana na ujumbe. Rafiki yangu mmoja ananitumia nihudhurie kwenye gathering. Ninataka nikuonyeshe jinsi gani ambavyo Mungu anakupigisha hatua. Anapokupigisha hatua ni lazima utoke sehemu moja, na namna ambayo anakutoa sehemu moja anajua mwenyewe atakutoa kwa namna gani. Inawezekana ni kwa maumivu, lakini lazima ukubaliane naye. Kwa hiyo wakati nimetoka pale kwenye lile duka, na ninakumbuka kulikuwa kuna watu ambao walinihitaji kwenye maduka yao, kwa sababu kulikuwa kuna maduka mengi. Kuna watu ambao walikuwa wananihitaji nikafanye kazi, wananipigia simu, wananiita. Ndani yangu nikakosa amani kabisa, hata sijui kipindi hicho, sijaokoka bado, lakini nilikosa amani, nikawa na wajibu sipo kabisa. Kwa hiyo ilifika hatua nikapata message kwa rafiki yangu, ananiambia nenda kahudhurie gathering. Nikaenda nikahudhuria gathering. Nakumbuka nimeshawahi kutoa shuhuda huu, lakini nataka tu nikusaidie, inawezekana kwa wewe mwingine ambaye haujawahi kusikia, ila hata kwa wewe ambaye unatakiwa kupiga hatua siku ya leo uelewe ni jinsi gani ambavyo Mungu akiamua kukupigisha hatua ni lazima ukubaliane na mapito ambayo unatoka nayo.
Na mwingine aongee.
Kwa hiyo nilienda kuhudhuria gathering, na siku hiyo nilipofika niliokoka. Na baada ya kuokoka tu ndani yangu nikapata amani kweli kweli. Hii amani nilikuwa ninaitafuta kwenye maisha yangu toka na niko mdogo mpaka nakuwa. Mimi nilikuwaga ni mtu ambaye natembea sina amani, yani bangi zote, sigara zote naitafuta amani, lakini pamoja na kuvuta bangi bado amani siipati. Pamoja na kunywa pombe sikuwahi kuipata amani. Pamoja na kuvuta sigara sikuwahi kuipata amani. Usiku wa manane mimi nilikuwa nakunywa pombe, navuta sigara peke yangu, hamna anaye ambaye yupo. Nina stress kichwani, nawaza na mawazo mengi ndani yangu, naumia, hamna anayejua. Nimekaa pembeni hostel chuoni na maumivu makali, hakuna anayejua, lakini nina stress kweli kweli. Wakati huo sasa nimeokoka, nikaipata ile amani ambayo nilikuwa ninaitafuta miaka yote, sikuwahi kuipata. Lakini siku hiyo baada ya kukiri tu ile sala, ndani yangu nikapata amani. Ndio maana ninakwambia wewe ambaye unashindwa kumtegemea Yesu kwenye maisha yako, bado unatizama wanadamu, yaani mpaka leo sikuelewi. Na mimi mtu ambaye anashindwa kumwelewa Yesu, anawaelewa wanadamu, huwa anamwambia nenda, siku ukimuelewa Yesu utarudi na utaelewa ya kwamba ni kwa nini tunasema yupo Yesu ambaye tunamuelewa. Kama ni mtu unatazama wanadamu unashindwa kumtazama Kristo Yesu, umefeli kwenye maisha yako, nakwambia umefeli kabisa. Kwa hiyo Yesu akanisaidia, nimepata amani iliyopita amani zote. Na baada ya kurudi nikaamua kuweka jitihada na juhudi ya kujenga mahusiano naye. Yaani ile amani niliyoipata nikasema haiwezekani, hii amani nilikuwa naitafuta nimeipata kwa namna ambayo sio ya kawaida. Ni lazima ni search hichi kitu ambacho kimenipa hii amani ni kitu gani. Kwa hiyo ni lazima niweke jitihada na juhudi kukitafuta. Nikiwa ndani na familia nikaweka kando, nikamwambia mtulizeni kwanza, ninataka nimtafute huyu Kristo Yesu ambaye amenipa amani. Ninataka kujua ni wa namna gani. Nikiwa naendelea kumtafuta Yesu, nikiwa na maombi, nimefanya maombi ya prayer marathon, nikiwa nafanya maombi ya prayer marathon kipindi hicho, Ndani yangu nafanya maombi usiku, asubuhi na mchana, siko kazini, siko wapi. Kwa hiyo nilibaki ndani ndani na Mungu akanikamata kweli kweli, ananiambia hautakiwi kutoka kwenda sehemu yoyote, hautakiwi kwenda sehemu yoyote, ninakutaka mahali hapa. Na mimi nikatii, yani nilikuwa sielewi, lakini nikatii tu kwa neema yake. Ninasemaga huwa ni neema ya Mungu tu ilinishikilia, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sijui, lakini akanishikilia na nikaweza kutii. Nikaendelea kuwa mahali pale. Mimi ninachotaka nikwambie ni lazima kuwepo na struggle ili uweze kuwa na progress. Ni lazima uwe na struggle. Ni lazima uweke jitihada na juhudi. Anayekwambia kwa Yesu ni vya bure bure anakudanganya. Ni lazima uweke juhudi. Anasema wanaonitafuta kwa bidii watanipata. Ni lazima uweke bidii katika kumtafuta yeye. Ni lazima uweke juhudi katika kumtafuta yeye. Ili upige hatua ni lazima uweke bidii. Ili upige hatua ni lazima kuwe na juhudi. Kwa hiyo nikaamua kukaa magotini na yeye, nikiomba asubuhi, mchana, usiku, asubuhi, mchana, usiku, niko na Yesu Kristo. Alinionyesha direction yangu, na leo niko mahali hapa ninamtukuza yeye. Ndio maana ninakwambia niende wapi nitoke kwa Yesu? Ni nani anayeweza kunisaidia mimi zaidi ya Kristo Yesu? Ni nani? Hayupo. Hata mzazi wangu mwenyewe hajaweza kunisaidia. Hayupo, hata rafiki yangu hakuweza kunisaidia. Hakuna mwanadamu ambaye aliweza kusimama zaidi ya Kristo Yesu ambaye amesimama kunionyesha njia, ambaye amenitoa gizani na kuniweka nuruni, ambaye amenipigisha hatua kutoka gizani na kuniweka kwenye sehemu ambayo niko mahali hapa.
Amen.
Ninapiga injili nikwambie, kuanzia sasa na mpaka mwisho wangu ambapo Yesu atakuja kunichukua.
Amen.
Hayupo kunizuia.
Amen.
Hayupo, nakwambia. Ninataka upige hatua siku ya leo. Ninataka nikwambie siku ya leo ni siku yako ya kupiga hatua, na hakuna anayeweza kupigisha hatua zaidi ya Kristo Yesu.
Amen.
Tunapoenda kuomba, tambua umuhimu wake, tambua ukuu wake, tambua ukubwa wake. Hayupo, asiwe mzazi, awe mzazi, awe mme, awe mke, awe rafiki, awe ndugu, hayupo anayeweza kukupigisha hatua. Ni Yesu Kristo aliyekufia msalabani.
Amen. Amen.
Yesu Kristo aliyekufia msalabani, yeye ndiye anayeweza kukupigisha hatua.
Amen. Amen.
Ramashekete ramanda ya posia riko shanda ya baba yanda ya kosia.
Jesus.
Haijalishi ni hatua ipi, haijalishi ni kazini, haijalishi ni hatua ya kiroho, ni Yesu ndiye anayekupigisha hatua. Na anapokupigisha hatua, tambua tu lazima utoke sehemu moja uende sehemu nyingine. Haijalishi ni machungu yapi unayoyapitia kwa sasa, lakini Yesu akikupigisha hatua anakuambia tu kwamba ni lazima uachane na baadhi ya mazingira ili twende sehemu yenye uzima, ili twende sehemu yenye nuru, ili twende sehemu yenye uhai. Ni lazima utoke kwenye mazingira fulani. Lazima ukubaliane na mapito. Kwa hiyo kama ni kazi, pale Yesu anapokupigisha hatua na unashangaa umeachishwa kazi sehemu moja, anataka kupeleka hatua nyingine ukafanye kazi. Kwa hiyo kubaliana naye. Kubaliana naye. Kama ni huduma, Yesu anapoamua kukupigisha hatua ni lazima utakutana na mazingira mbalimbali. Utakutana na kukataliwa, utakutana na watu wanaokupinga, utakutana na watu wanaokusema wanavyojua kusema. Binadamu ameumbwa hivyo, duniani tumeumbwa hivyo. Lakini Kristo Yesu ambaye ndio direction yetu, ambaye ndio kiongozi wetu, yeye anajua safari yetu. Ni yeye ndio tunapaswa kumtazama, yeye ndiye anayetupigisha hatua. Kwa hiyo haijalishi zoruba ipi iko mahali hapo, Yesu ana uwezo wa kuweka shwari na tukaweza kusonga mbele. Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen. Wow. Neno zuri sana, tunaamini kila mmoja umelisikia kabisa na umelielewa vizuri kabisa. Nasisitiza tu hapo, mtumishi ameongelea hapo habari ya kwamba unapotaka kuvuka hatua, kuna vitu vya nyuma lazima uviache. Kuna baadhi ya marafiki lazima watatoka kwenye maisha yako. Kuwa tayari kwa lolote. Kuna mazingira ambayo utafosiwa kuyaacha. Kuwa tayari. Kuwa tayari kwa lolote ile, kwa sababu Yesu ndiye anayejua anakokupeleka ni wapi. Amen. Basi tunaenda kuingia kwenye maombi, na kabla ya kuanza maombi, wewe ambaye hujaokoka, tunaenda kuanza na sala ya toba kwanza. Au wewe ambaye umeokoka lakini unaona kabisa unajua umerudi nyuma, tutaenda kuongoza sala ya toba tena.
Tukishamaliza sala ya toba, tutaingia kwenye maombi ya toba. Tunaenda kuomba toba kwa ajili ya hicho kitu ambacho kinakuzuia wewe usisonge mbele. Ni kitu gani hicho? Je, ni dhambi, ni uvivu au ni nini? Tutaenda kuomba, tutaenda kuongoza namna tutakavyoenenda kwenye kila hatua. Kwa sasa hivi unaweza kuweka simu yako pembeni kama ambavyo tunafanya wakati wote. Ongeza tu sauti, sikiliza kile ambacho tunakuelekeza na tunaenda kuingia kuomba. Ni maombi ya kupiga hatua. Kumbuka tu kwamba wewe ndio unatakiwa ufanye maamuzi. Hapa tunachoomba ni kile kizuizi kinachokuzuia wewe kupiga hatua. Lakini kwenye kupiga hatua lazima uombe, lazima uwe na nguvu ya kusoma neno. Ndivyo unavyozidi kumjua Yesu zaidi. Unavyozidi kumjua Yesu zaidi unapiga hatua. Kwa hiyo sisi hapa tunakuombea ili kile kinachokuzuia wewe ushindwe kusoma neno, kile kinachokuzuia ushindwe kuomba kipate kuondoka, usimame kwenye nafasi yako. Sio habari ya tea and bread, yani mambo rahisi rahisi. Sisi tunakuombea upate nguvu uendelee na safari. Yani usome neno kwa juhudi na bidii, uombe kwa juhudi na bidii, ufanye yale yote ambayo Yesu anataka ufanye kwa juhudi na bidii. Hayo yote ni kazi yako wewe mwenyewe, unatakiwa wewe mwenyewe sasa ni nafasi yako ya kufanya. Amen. Kwa hapa tunaenda kuomba kuondoa vizuizi vinavyokuzuia wewe kupiga hatua. Na tukishaomba wewe ndio unatakiwa usimame sasa, ufanye, utengeneze hatua wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakaye kuja aanze kukusukuma, akushikilie mguu aanze kupeleka huko aje na kumake hatua, kumake step. Ni wewe mwenyewe unatakiwa uinue mguu upeleke. Kwa hiyo hilo ni jukumu lako wewe. Sisi tunakuombea kama kuna kisiki hapo chini kinachozuia wewe usipige hatua, tunaenda kuomba kwa pamoja kuondoa hicho kisiki ili uweze kuinua mguu wako kusonga mbele wewe mwenyewe. Amen. Kwa simu yako weka pembeni, tunaenda kuomba. Tutaanza na kuongoza sala ya toba. Kama unajijua hujampa Yesu maisha yako, hiyo ni hatua ya kwanza, kwa sababu anayekufanya upige hatua ni Yesu peke yake. Kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo ni hatua ya kwanza. Kama hujaokoka, hujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tunaenda kuongoza sala ya toba sasa hivi. Lakini kama umerudi nyuma, fanya hii sala pia. Hakikisha unafanya hii sala kutoka ndani ya moyo wako kabisa. Imaanishe. Amen. Kwa hiyo weka simu yako pembeni, na kama hujaokoka nyoosha mikono yako juu. Tunaenda kukuongoza sala ya toba. Au unataka kutengeneza upya na Yesu, umerudi nyuma, unataka kutengeneza, nyosha mikono yako juu, sema haya maneno yatoke ndani ya moyo wako. Wakati unayasema yatafakari, yasitoke tu mdomoni, yatoke ndani ya moyo wako. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako.
ninakuja mbele zako,
Mimi ni mwenye dhambi.
mimi ni mwenye dhambi,
Ninaomba unipokee.
ninaomba unipokee, ninaomba unisamehe
Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea.
dhambi zangu zote nilizokukosea.
Ninakiri leo kwa kinywa changu kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
Ninakiri leo kwa kinywa changu kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini kwa moyo wangu wote
na ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba ulikufa msalabani kwa ajili yangu
kwamba ulikufa msalabani kwa ajili yangu na uko hai unaishi.
na uko hai unaishi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Nisaidie Yesu, dhambi isinishinde, shetani asinishinde, ni urithi uzima wa milele.
Nisaidie Yesu, dhambi isinishinde, shetani asinishinde, niurithi uzima wa milele.
Nimeokoka leo, ya kale yamepita, sasa amekuwa mapya.
Nimeokoka leo, ya kale sasa
Mimi ni kiumbe kipya ndani ya Yesu, katika jina la Yesu.
mimi ni kiumbe kipya ndani ya Yesu, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Hongera sana kwa kuokoka, wewe ni kiumbe kipya sasa. Usiangalie njia zilizopita za zamani, anza safari upya na Yesu. Mtafute, anasema nitafuteni maadamu napatikana, wala hayuko mbali, yeye ni Mungu aliye karibu sana. Kwa hiyo ongeza bidii kwenye kumtafuta na kumjua yeye ili aweze kukupeleka hatua kwa hatua. Amen. Basi tunaenda kuingia kwenye maombi. Tutaanza kwanza na maombi ya toba. Tubu kwa ajili ya sehemu yoyote ile ambayo wewe mwenyewe umefungua mlango hata adui akaingia na kuweka hicho kizingiti kinachokufanya usisonge mbele. Kwenye toba tutasimama na Ufunuo wa Yohana 2:5 ambayo unasema, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, Ukayafanya matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kwa tunatubu. Sehemu yoyote ile ambayo inakuzuia, kama unajua ni dhambi ndio kizingiti, taja. Mwambie Mungu, mimi uzinzi, ninakuja mbele zako kwa toba. Taja ni nini? Uvivu. Taja kile ambacho kinakuzuia. Nenda kwa toba, kitaje hicho kitu. Tukimaliza tutaingia kwenye maombi ya vita na tutapiga roho zozote zile zinazozuia. Kama ni roho ya uzinzi, zile blocks zinazozuia ili usi make a step, tutaenda kuzipiga kwa ni maombi ya vita. Baada ya hapo tutaingia kukiri na kupanda, tutakuelekeza yoyote. Kwa hiyo saa hizi tunaingia kwenye maombi ya toba na tutasimama na Ufunuo 2 mstari wa 5. Basi tunaenda kuabudu wimbo mmoja. Wakati tunaabudu, kama haujui wimbo unaweza ukasema kumwabudu Mungu kwa maneno yako. Unapomwabudu unaita uwepo wa Mungu, unakaribisha uwepo wa Mungu. Maanisha kabisa, maanisha. Simu yako weka pembeni, sio wakati wa kuchati tena, ni wakati wa kuomba. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, kuwa tayari. Yesu yuko tayari, anakusubiri wewe na utayari wako.
Ninazidi kutembea, maombi uyasikie, E Bwana unipandishe. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie.
Kama hujui wimbo, endelea kumuinua Mungu, muinue tu Mungu, msifu, mwabudu.
E Bwana unipandishe. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Ninatamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. Naomba nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa imani. Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe. E Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe. E
Ndoro bobo sika tarasisi rema shandoro koko yandara kaka sika tarababa rikondoro koko shandara kaka sika rapopo sika oria mandoro koko shandara baba sika rapopo sika ripa kato shandara kaka sika tarababa rima kandoro koko shandara kaka sika tarababa ripo katara papa shandara koko sika tarasisi oria mandara bobo shandara baba sika oria mandoro koko sika rakakasika lepa kato ramakandoro koko shandara baba iko ramandoria kakasika rapoposika le makandoro bobo shandara baba sika le makandoro koko sika rapapasika oria mashandara kakasika tarasisi lepa katora papa sika rakoko sika oria mashandara bobo sika tarababa lama koriandara bobo sika tarasisi lama kandoro koko shandara kakasika lama kandoro bobo shandara papa sika oria mandara popo yandaria baba sia rima kandoro koko sika rapapa sika oria mashandara bobo sika talasisi lepa katora makandoro koko shandara baba sika talasisi oria mandara koko sika tarababa yandara koko sika rika ndara popo shandara kakasika ripa kandoro bobo shandara kakasika lema kandoro koko sika tarababa baba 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 iko koko koko sika rakakasika rapoko sika oria mandara bobo shandara kakasika rapoko sika rima kandoro koko shandara baba sika oria mandara bobo sika tarapopo sika rima kandoro koko shandara kakasika rima kandoro popo yandara kakasika oria mandara bobo shandara papa sika lama kandoro koko sika talasisi lama kandoro bobo shandara baba sika eria mandoro koko rapa pakandoro koko shandara baba sia rima kandoro koko sika talasisi lepa kato rama kandoro bobo shandara baba sia oria mandara koko sika talasisi repa kato lima kandoro koko sika talasisi lima kandoro bobo shandara papa sika oria mandara popo yandara papa sika talasisi rema kandoro koko shandara baba sika rapopo sika riko sika rakaka sika tarapapa sika lima kandoro koko shandara baba rima kandoro koko sika rapapa sika oria mandoro bobo shandara baba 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 riko koko sika rakaka sika lapa kandoro bobo shandara baba sika oria mandoro koko sika rapapa sika rima kandoro koko shandara baba sika lama koriandara baba sia lama kandoro koko sika oria mandoro bobo shandara baba sika lima kandoro koko sika tarasisi rima kandoro bobo shandara papa sika oria mandara poko sika oria mandara baba sika lepa katora papa shandara bobo sika tarasisi rama koriandara kaka shandara bobo sika lama kandoro koko sika raba kandoro bobo shandara baba iko la mandoria kaka sika rapopo sika iko ramandoro koko shandara baba sika le makandoro koko yandele baba shandara popo sika iko koko sika rapopo sika rakakasika lepakato rapakato rapakata shakato ramakorianda rabobo shandara baba ramakandoro koko yandele papa sika iko ramandoria baba shandara koko sia oria mandara popo yandele baba sika rakato sika ripa kandoro bobo shandara kakasika lakakasika rapopo sika ikoko shandara baba sika lemakandoro koko shandara baba remakandoro koko yandara kakasika oria mandara baba shandara popo sika ripo popo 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 ripo popo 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 rapo popo popo sika rapapa sika ripo popo shandara kakasika oria mandara bobo shandara baba sika rema kandoro koko sika rapapa sika oria mashandara bobo sika ramakoriandara baba rima kandoro koko sika ramakandele baba shandara bobo lipa kato rapakata rakoko sika tarababa oria mashandara bobo sika tarasisi oria mashandara koko sika tarababa sika Rema kandoro bobo shandara baba rema kandoro koko yandara kakasika rapoposika oria mashandara bobo sika rapapasika rikondoro koko shandara baba sika.
Milima yote, e Bwana unipandishe. Haleluya, haleluya. Twende mbele zake sasa, twende mbele zake kwa toba, twende mbele zake kwa toba, kama neno la Ufunuo 2:5 linavyosema. Kumbuka ni wapi ulipokosa, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, anasema naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake. Kwa hiyo twende mbele zake kwa toba, twende mbele zake kwa toba, kwa ajili ya mlango wowote ule ambao umefunguka uko wazi, hata adui akapata kuingia na kupanda roho za kucheleweshwa na kuweka vizingiti usiweze kuvuka. Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja twende mbele zake ukaombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako mfalme wa amani. Tunawaleta watoto wako mikononi mwako, tunawaleta msalabani pako Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukiomba toba na rehema kwa ajili ya sehemu yoyote ile ambayo wameruhusu wao wenyewe kwa kujua au kutokujua, hata adui akapata kuingia ndani yao na kupanda uharibifu na kuweka vizingiti wasiweze kupiga hatua kwenye maeneo mbalimbali. Tunaomba toba na rehema Bwana, pokea toba yao Bwana. Tunawasogeza msalabani pako, tunawasogeza msalabani pako Bwana, tunawasogeza msalabani pako Yesu, tunawasogeza msalabani pako, tunawasogeza msalabani pako. Hebu jongea msalabani kwa Yesu, endelea kuomba, nenda msalabani kwa Yesu, mwambie Yesu, ninakuja jinsi nilivyo. Tazama huu uzinzi unavyonirudisha nyuma. Yesu, ninakuja msalabani pako. Tazama huu uvivu unavyonirudisha nyuma. Yesu, ninauleta msalabani pako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tazama dhambi inavyonirudisha nyuma. Baba, ninakuja msalabani pako. Hebu nenda msalabani, nenda msalabani, nenda msalabani. Tunawaleta msalabani pako Yesu. Wapokee na mizigo yao, wapokee na mizigo yao katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunawasogeza mbele zako Bwana, tunawaleta mbele zako kwa toba, tunawaleta mbele zako kwa toba, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunawaleta mbele zako kwa toba na rehema Bwana, katika jina la Yesu. Tunawasogeza Baba, tunawasogeza Baba, kwa mamlaka uliyotupa kama makuhani wako, tunawasogeza mbele zako, tunawasogeza mbele zako katika jina la Yesu. Rama koria katara bobosika, rokoko sika shatara bobosika, robobosika shatara bobosika, rama koria katara babasika, riko kosika shatara bobosika. Baba wapokee, Yesu wapokee, Yesu wapokee, Yesu wapokee katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wapokee msalabani pako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunamwaga damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite kwenye kila deni, popote wanapodaiwa, kwenye maangano yote, damu yako Yesu ipite. Endelea kuomba, endelea kutuma damu ya Yesu, endelea kutuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Tunatuma damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu yako Yesu, ile damu yako iliyomwagika kwenye kichwa chako ulipovikwa taji la miiba, tunaiachia kwenye fahamu zao, tunaiachia kwenye fahamu zao, tunaiachia kwenye fahamu zao kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu yako Yesu ipite. Hebu ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite kwenye fahamu zako, damu ya Yesu ipite kwenye fahamu zako, damu ya Yesu ipite kuanzia utosi mpaka unyayo, ipite kuanzia utosi mpaka unyayo, katika jina la Yesu. Tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipite. Yesu, damu yako ipite. Yesu, damu yako ipite katika jina la Yesu. Tunawasafisha kwa damu yako popote wanapodaiwa, tunalipa damu yako Yesu katika jina la Yesu. Tunalipa damu yako Yesu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rikatarabobosika, ramakoriakatarabobosika, rokokosika shatarabobosika, ramakoriakatarabobosika.
Tunaachilia damu ya Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya msalaba, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya ipite, ipite, ipite.
Katika jina la Yesu, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, ikalipe madeni yote, ikafute Mikataba yote, ikaondoe mashina yote, maneneo yote, mikataba yote katika jina la Yesu.
Pite pite ipite pite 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 rapa pa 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 rapa pa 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 ripa pa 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 rapa pa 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 ramakanda rababa shanda rakoko sika rakakasika oria mashanda rabobo shanda rababa sika rimakanda rakoko shanda rababa oria manda rapopo sika rakakasika iko ramakanda rababa shanda rabobo sia repakato rapakata repakato rapakato riko koko sika riko koko shanda rababa baba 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 ramakando koko shanda rakakasika oria mandara bobo shanda rababa sia oria mandara koko yanda rakakasika lemakanda rababa shanda rapoposika ramakanda rakoko shanda rababa sika oria mandara koko sika rakakasika oria mashanda rabobo sika repakanda rakoko sika repa shanda rababa sika rindoro koko sika rapapa papa rindoro koko shanda rababa sika oria mandara koko yanda rababa sia remakanda rababa shanda rabobo sika talasisi iko ramandoro koko shanda rababa baba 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 rikandoro koko sika rapopo sika rikoko shanda rababa sika rakoko sia oria mandara bobo shanda rababa sia le makanda koko sika le makanda rababa sika oria mashanda rakoko sika ripakato rapakato rapakata rapapa papa papa rimakandoro koko shanda rababa rimakandoro koko sika rakakasika oria mandara baba shanda rabobo oria mandara koko sika oria mandara baba sika lepakandoro koko sika repashanda rababa sika rindoro koko sika rindoria baba sika oria mandara baba sika oria makandara koko sika repakatosika repakatosika lepakatosika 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 ramashanda rababa ramakandoro koko sika ramakandaria baba sika oria mandara baba sika oria ndara kakasika riko koko sika riko koko sika rapopopopopo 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 Ramakandoro bobo shanda rababa baba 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 rimakandoro koko sika rakakakasika oria mashanda rabobo sika tarababa sika rimakandoro koko shanda rakakasika rapopo sika oria manda rabobo shanda rababa oria manda rakoko yanda rakakasika lepakato rapakata rakoko sika oria mashanda rabobo sika tarasisi
Damu yako Yesu, damu yako Yesu ipite katika jina la Yesu. Popote wanapodaiwa, tunalipa damu, tunalipa damu yako. Popote wanapodaiwa, tunalipa damu yako katika jina la Yesu. Popote wanapodaiwa, roko bosika rama koria katara babasika roko kosika. Popote wanapodaiwa, tunalipa damu ya Yesu. Hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo damu ipite kwa jina la Yesu. Hiyo damu ipite kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo damu ipite, damu ya Yesu ipite kuanzia utosi mpaka unyayo, kwenye nafsi zao. Damu yako Yesu ipite wanaposhikiliwa, damu yako Yesu ipite katika jina la Yesu. Tunatuma damu, tunatuma damu. Endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite popote unapodaiwa, popote kwenye deni, damu ya Yesu ikalipe, damu ya Yesu ikalipe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunalipa damu ya Yesu, tunalipa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Mikataba yote waliosainishwa kwa kujua au kutokujua, damu yako Yesu ipite katika jina la Yesu. Ramakoria katarabobosika rokokosika shatarabobosika rokokosika shatarababasika ramakoria katarabobosika rokokosika shatarabobosika. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite kwenye huo mlango, damu yako Yesu ipite katika jina la Yesu. Vizuizi vyote vilivyowekwa kwa ili wasisonge mbele, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite. Tunaachilia damu katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rikarabobosika shatarabobosika, katika jina la Yesu. Popote pale wanapodaiwa, tunalipa damu ya Yesu, tunalipa damu ya Yesu, tunalipa damu ya Yesu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vizuizi vyote walivyowekewa ili wasisonge mbele, ili wasipige hatua, tunalipa damu ya Yesu kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa Matendo ya Mitume 3:19.
Ramakandoro bobosika, Ramakandoro koko shanda rababasika, Oria mandara koko sika, Oria mandara baba shanda rabobosika, Remakandoro koko sika rakakasika rababasika, Oria mandara baba shanda rababa baba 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 baba, Rimakandoro koko sika, Rimandoria baba sika, Oria ndara baba sika, Oria ndara koko sika, Lepakandara koko sika, Ramashanda rapoposika talasisi, Riko koko sika rakakasika, Rapopopo shanda rababasika, Oria mandara koko shanda rakakasika rapoposika, Rimakandoro koko shanda rakoko sika talasisi, Ramakandoro bobo shanda rakakasika, Oria mandara poposika rakakasika, Rimakandoro koko shanda rababa baba, Lemakandoro koko sika rakakasika rapoposika.
Baba, katika jina la Yesu, sikiliza wanatubu Bwana, sikia toba yao Bwana, pokea toba yao Bwana, katika jina la Yesu. Ramakoria katarabobosika, katika jina la Yesu, twende mbele zake sasa, twende mbele zake sasa, twende mbele zake sasa. Piga hizo roho zote, roho zinazokufanya usisonge mbele, roho zinazokurudisha nyuma. Kama ni roho ya uvivu piga, kama ni roho ya uzinzi piga, kama ni dhambi piga, roho yoyote inayokuzuia, roho yoyote inayokuzuia, yamkini ni mizimu ya ukoo baba yako, ukoo mama yako, piga. Kile ambacho utasikia, kile ambacho utasikia, yamkini hata Roho Mtakatifu atakuongelesha.
Lama koria ndara baba shanda rabobosia, rimakando rokoko sika rapapasika, oria mashanda rabobosika, lepa kanda rakoko sika, oria mandara koko shanda ria babasia, rimakando rokoko sika, oria mandara babasika, oria mandara kakasika, lepa kanda rakoko sika, lepa shanda rababasika, rimakanda rakoko sika, rimakanda rababasika, lepa kato shakala, oria pakatasia, oria kakakasika, lepa kato sika, ramashanda rababasika rakokosika rapapasika, oria mandara koko shanda rababa baba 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 baba, rimakando rokoko sika rakakasika, oria mashanda rapapasika, oria mandara babasika, lepakatosika, lepakatosika, lepakatasika, rakokokokosika rapapasika, lamakanda rababa shanda rakokosika, rimakanda rakokosika rapapasika, oria mashanda rababa baba, oria mandara kokosika rakakasika, lepakanda rakoko shanda rababasika, rimakanda rabobosika tarababa, rimakanda rakokosika, oria mandara babasika, repakanda rakokosika, oria baba shanda rapapasia, repakato Rapakata, ripakato, rapakato, repapapapasika, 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 ramakanda rakokosia, ramashana rababasia, oriana rababasia, oriana rakakasia, repakanda rakokosia, rindorobobosika, rindoriakakasika, rakokokokosika, rakokokokosika, repapapapasika, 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 Ramakana rabababa, Ramakana rakakasika, Oriana rababasika, Oriana rababasia, repakatosia, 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 repapapapa, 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 ripapapapa, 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 Ramakana rababosika, Oriana rababasika, Oriana rakakasia, ripakatosia, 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 rapakatasika, repakatasika, yandaria babasika, yandaria kakasika, oria babasika, oria kakasika, repakatosia, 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 ramashana rababa baba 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 baba, remakana rababa baba baba, riko kokokosika rakakasika, oria mandara boboshana rababasika, ramakana rakokosika rababasika, oria mandara babashana rababosea, rimakana rakokosika, rimandara babasika, rapopopopopopopopo, rapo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 , ramakando robobo shana rababasika, Riko koko shana rakakasika tarakakasika, riko koshana rakakasika tarababa, rimakando rokoko shana rababa, rimakando rokoko sika, rimakanda rapapasika, oria papasika, oria kakasika, repapapapapa, repapapapa, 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 ramakanda rapapasika, ramakanda rakokosika, oria babasika, oria babasika, oria babasika, oria baba seka, rapapapapa, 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 ramakanda raboboshana rababasika, oria mandara kokosika rakakasika.
Hebu piga, twende mbele zake sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunapiga hivyo vizuizi, tunaangusha hivyo vizuizi katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa Yeremia 51:20, kwa Yeremia 51:20, katika jina la Yesu, kwa kwao ni rungu lako Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunawafanya kuwa rungu, tunawafanya kuwa rungu lako Bwana, tukiangusha vizuizi vyote vilivyowekwa, tunabomoa kwa Yeremia 1:10, tunabomoa kwa Yeremia 1:10. Angusha vizuizi, angusha vizuizi, angusha vizuizi, angusha kila kinachokuzuia. Hebu piga, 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 piga kwa imani, angusha vizuizi vyote. Kama ni roho ya uzinzi, piga hiyo roho. Kama ni dhambi yoyote ile, roho ya ulevi, piga. Roho zinazokurudisha nyuma, piga hizo roho. Roho za mufilisi, piga katika jina la Yesu. Piga roho za mufilisi, piga roho zinazokufilisi, hebu piga roho za magonjwa, piga roho zote zinazofuatilia, hebu piga, piga roho za uvivu. Katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunapiga hizo roho, tunapiga hizo roho, tunapiga hizo roho, tunaangusha hizo roho, tunaziangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho zinazowarudisha nyuma, roho zinazoweka vizingiti, roho zinazowafanya wasivuke, tunapiga hizo roho kwa Yeremia 1:10, kwa Yeremia 51:20, katika jina la Yesu tunaangusha hizo roho, tunapiga hizo roho katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anguka kwa jina la Yesu, anguka kwa jina la Yesu. Tunang'oa hivyo vizingiti, tunang'oa hivyo vizingiti, tunang'oa hivyo vizingiti. Hebu ng'oa, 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 ng'oa kile kinachokuzuia, ng'oa kwa Mathayo 15:13. Tunang'oa, tunang'oa visiki, tunang'oa visiki, tunang'oa vizuizi, tunang'oa vizuizi, tunaving'oa vinavyowazuia wasisonge mbele. Tunang'oa kwa jina la Yesu, tunang'oa kwa jina la Yesu, tunang'oa kwa jina la Yesu. Ramakoria katara bobosika, robobosika shatara babasika, ramakoria katara bobosika, rokokosika shatara babasika, ramakoria katara bobosika, rokokosika shatara bobosika, ramakoria katara bobosika tarababasika, rikokosika shatara bobosika. Tunaangusha hivyo vizuizi, tunaangusha hivyo vizuizi, tunavibomoa. Achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao katika jina la Yesu. Ramakoria katara bobosika, rokokosika shatara bobosika, ramakoria katara bobosika, katika jina la Yesu. Kuta zote zilizowekwa, kuta zote zilizowekwa, ukuta waliowekewa ili wasivuke, tunaangusha huo ukuta, tunaangusha huo ukuta. Hebu angusha huo ukuta, ukuta uliowekwa ili usisonge mbele, ili usipige hatua kiroho na kimwili. Tunaangusha huo ukuta, bomoka kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu. Tunakubomoa kwa jina la Yesu. Ukuta uliowekwa kwa ajili ya kuwazuia, tunabomoa huo ukuta, tunabomoa huo ukuta, tunabomoa huo ukuta. Rikarabababababababasika, ramakoria katarabobosika, rokokosika shatarababasika, ribobosika, ramakoria katarababasika shatarabobosika, rokokosika tarabobosika, ramakoria katarabobosika, rokokosika shatarabobosika, ramakoria katarabobosika, rikokosika tarababababababa, ribobosika.
Tunaenda kinyume, tunaenda kinyume na hizo roho pingamizi, hizo roho pingamizi zinazopinga wasipige hatua kwenye kiroho, wasipige hatua kimwili. Tunaenda kinyume na hizo roho, tukiamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toeka ndani yao, toeka ndani yao, achia nafsi zao, achia miili yao, rapapapapa, rapapapa, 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 rapapapa.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia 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 kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunaamuru toka, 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 toka.
Ramakoria katara bobo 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 bosika, rikarababasika, ramakoria katara bobosika.
Lakakakasika rapoposika rikokokoko rapapasika oria baba shaka rapapa ripo popopopopopopo ripo popopopopopo ripo popopopopopo ramakanda rababa shana rabobosika oria mandara koko shana rababasika rimakando rokokosika rapapapa oria mandara kokosika tarababa remakando rokoko shana rababasika rakokosika ikarapoposika rapapasika.
Endelea kupiga hizo roho, endelea kupiga roho zinazokuzuia. Unayo mamlaka, piga katika jina la Yesu. Tunaangusha hizo roho, tunaziweka chini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ramakoria katara bobosika, rokokosika shatara bobosika, rokokosika shatara babasika.
Tunaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia, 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 repo po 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 po, repo po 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 po, repo po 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 po, repo po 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 po, repo po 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 po, ramakanda rapapasika, oria manda rababasika, oria kakasika, lepakato rapakata, ripakato rapapapa, rakokokosika, rakokokosika, rapopoposika, yakarababashana rababasika rakokosika, oria rababasika rakokosika, oria manda rababasika, yanda rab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 a, riko koko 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 sika rakakasika, oria babashana rabobosika rapapasika, remakana rakokosika rapapasika, oria manda rababashana rapoposia, oria manda rababayanda rakokosika, repakato rapakatasika, rokokokoko sekere bobobobobo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu. Ramakoria katara bobosika, tunaziangusha, tunaziangusha roho zote zinazowazuia, roho zinazowavuta, miguu yao, miguu iliyofungwa kamba, tunakata hizo kamba, tunakata hizo kamba, tunakata hizo kamba, tunakata hiyo minyororo iliyofungwa kwenye miguu yao, tunaivunja, tunaivunja, tunavunja hiyo minyororo, tunavunja hiyo minyororo. Hebu vunja minyororo, kata hizo kamba zilizofungwa kwenye miguu yako, kata hizo kamba zilizofungwa kwenye miguu yako. Tunakata minyororo, tunakata minyororo waliofungia miguu yao. Hebu kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo, minyororo iliyofungiwa kwenye miguu yako ili usisonge mbele. Kata minyororo, tunakata hiyo minyororo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa upanga wa Roho Mtakatifu, kwa upanga wa Roho Mtakatifu, kwa upanga wa Roho Mtakatifu, tunakata hiyo minyororo, tunakata hiyo minyororo, tunakata hizo kamba zilizofungwa kwenye miguu yao katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Tunakata vichwa vya hao nyoka, hao nyoka waliowazingira kwenye miguu yao katika jina la Yesu.
Rimakando robobo shana rababasika, rimakando rokoko shana rapapasika, oria mandara kokosika, oria mandara babasika, rapakato rapakato shana rabababababa, ripo popopo sika rakokosika, ripo popopo shana rakakasika, oria mandara koko shana rababasika, oria mandara koko shana Baba sika rima kandoro koko sika rapakato sika rima kandoro bobo shanda rababa sika oria mandara kakasika rapakato repakato shanda lia kakasika oria kakasika rapakato sika oria kakashanda rababa sika lama kanda lia koko sika ramakanda rapapa sika ramakanda lia baba sika oria baba sika oria kakasika repakato shanda rakakasika ramakanda rakokosika rakakasika oria mandara baba sika oria narakakasika lemakanda rabobo shanda rababa sika remakanda rakokosika rakakasika oria baba sika oria baba sika oria baba sika.
Tunakata, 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 tunakata kwa upanga wa moto, kwa upanga wa moto, kwa upanga wa moto, kwa upanga wa moto, kwa upanga wa moto. Tunakata kata, tunakata kata katika jina la Yesu. Ramakoria katara bobosika, vikwazo vyote tunaenda kinyume katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunawatoa, tunawatoa kwenye hizo magereza, kwenye hizo magereza, tunawatoa kwenye magereza, tunawatoa kwenye magereza, tunawatoa kwenye magereza.
Vikwazo kutoka kwa familia, vikwazo kutoka kwenye ukoo wa baba, vikwazo kutoka kwenye ukoo wa mama, tunapiga, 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 tunapiga kwa jina la Yesu.
Tunaangusha, tunaziangusha, tunapiga, tunaangusha, tunabomoa, tunabomoa katika jina la Yesu.
Pigika, rapapa, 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 ramashakato, repapapapa, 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 rapakata, rapakata, rapakata.
Tunabomoa, tunaangusha, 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 tunapiga. Bomoka, vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaangusha hivyo vikwazo, tunaviangusha hivyo vikwazo katika jina la Yesu. Popote wanapozuiliwa katika jina la Yesu, na koo za baba zao kwa mamlaka ya jina la Yesu zinazowafanya wasivuke, tunaenda kinyume katika jina la Yesu.
Ramakandoro koko shana rababasika oria mandara koko sika rakakasika rindorobobo shana rababababababababa rimakandoro koko sika rakakasika oria mashana rabobosika tarababasika rimakandoro koko sika rakakasika oria mashana rapokosika ramakandoro koko sika tarababa Rima kandoro koko shana rababa rima kandoro koko yanara kakasika oria mashana rabobosika oria manara koko yanara babasia rema kandoro koko shana rababasika repa kato rapa kata rakoko sika oria manara baba shana rabobosia rima kandoro koko sika rakakasika repa kato rapa kata repa pa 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 ripo po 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 riko koko sika rakakasika oria mashana rababasika oria manara babasika rima kandara kokosia rima shandara babasia repa kato rapakata ripa kato rapapasika iko ramandara kokosia iko ramandoria babasia ramakando robobo shandara babasia remakando rokokosika rapapasika repakando rokoko shandara babasika oria mandara kokosika.
Ramakoria katarabobosika robobosika shatarababasika ramakoria katarabobosika rokokosika shatarabobosika ramakoria katarabobosika katika jina la Yesu. Magereza zote walizofungiwa tunavunja hayo makufuri kwa mamlaka ya jina la Yesu. Omba, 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 usinyamaze, omba, usinyamaze, omba, usinyamaze. Vunja hayo makufuri yote ambayo umewekwa kwenye hilo gereza. Vunja utoke katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nafsi zilizozikwa, nafsi zilizozikwa tunazitoa kwa jina la Yesu. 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 Vya kwao vyote vilivyofichwa, karama zao za rohoni na mwilini, kwa jina la Yesu tunazitoa kwenye makaburi, tunazitoa kwenye makaburi, tunazitoa kwenye makaburi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ripoposika shatara bobosika ramakoria katara babasika robobosika shatara babasika ramakoria katara bobosika ribobosika shatara babasi ramakoria katara babosika robobosika ramakoria katara bobosika ribobosika tarababasi ramakoria katara bobosika rokokosika shatara bobosika ribobosika shatara babasika ramakoria katara bobosika rikokosika rabobosika shatara baba kwa jina la Yesu,
Upepo wote unaozuia, dhoruba yoyote inayozuia, tunaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaituliza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti kila dhoruba inayozuia wasiweze kupiga hatua, wasiweze kuvuka, wasiweze kusonga mbele, wasiweze kupiga hatua kwenye maisha yao. Tunatuliza dhoruba hiyo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, upepo wowote tunautuliza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa jina la Yesu.
Repakato rapakato ripakato shandalia kokoseka oria mashandalia baba seka remakandoria kakaseka repakandalia kokoseka repakandalia baba seka oria baba seka.
Jesus, Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunatuliza upepo kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo tunatuliza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hakuna mamlaka, hamna mamlaka. Tunatuliza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tulia kwa jina la Yesu. Repakato rapakato rikokokokokosika rakakaseka rapakato rapakato repakato rapakato ripakato rapakato repakata rapakata rakakasika.
Ramakoria katarabobo kwa Yohana 14:13 14, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nyamaza kimya, nyamaza kimya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nyamaza kimya,
Tunanyamazisha kila maneno yanayozuia wasiweze kupiga hatua. Tunanyamazisha maneno yote yanayowafanya wasiweze kupiga hatua.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu,
Tunayanyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunafunga vinywa vyao, tunafunga vinywa vyao, tunafunga vinywa vyao, tunafunga vinywa vyao. Rapakato, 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 rakakaseka, rakakaseka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ribobobobo ramakoria katarabobosika robobobobobosika shatarabobosika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunamwinua Kristo, tunamwinua Kristo. Ramashanda babaseka repopopopopopo repopopopopo repopopopopo repopopopo ripakato ripakato ripakato.
Robobosika ramakoria katarabobosika robobosika shatarabobosika rokokosika shatarababasika ramakoria katarabobosika robobosika shatarabobosika ramakoria katarabobosika rokokosika shatarabobosika ramakoria katarabobosika
Lamakoria ndarababa shandara kokosika oria mandara kakashandara baba baba lemakandara kokosika rakakasika ripakato rapakato rakakasika oria mashanda.
Rababa yana rakokosika rimakanda rakokosika rakakasika oria mashanda rababa sika rapakato repo po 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 repo po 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 ramakano robobo shanda rababa sika oria mandara bobo shanda ria papa sia rimakanda rakoko yanda ria kakasika repakato rapakata sika oria mashanda ria baba sika.
Ramakoria katara bobosi rokokosika shatara babasi Ramakoria katara babasika robobobosi Ramakoria katara bobosika ribobobosi Ramakoria katara bobosi rokokosika shatara bobosi.
Tunafufua, tunafufua kila kilichofukiwa ili wasiweze kupiga hatua kwenye biashara zao.
Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina lako, kwa mamlaka ya jina lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto upite, moto upite, kwa jina la Yesu.
Tunafukua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunafukua, tunafukua. Repa pa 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 pa, repa pa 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 pa, repa pa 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 pa. Tunaachilia moto, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite.
Rikarabobosika, Ramakoria, robobosika, rikarabobosika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rapapapapa, rapapapapa, rapapapapa. Lamakanda rababa shanda rakokosika rapoposika oria mashanda rababa baba baba rimakanda rakokosika rakakasika oria mashanda ria baba sika rakokosika lepakando rokoko shanda rababa iko ramandoria kakasika iko ramandaria baba sika repakato rapakata.
Orisika shatara baba, Ramakoria katara bobos, rokokosika shatara bobos, Ramakoria katara bobos, rokokosika shatara babas, ribobobobobobosi, ripopopoposika, Ramakoria katara bobosika, orisika shatara babasika, robobosika, Ramakoria, robobosika.
Tembea, tembea Yesu, tembea kwa kila mmoja, tembea kwa kila mmoja, tembea kwa kila mmoja. Tunapigisha hatua, tunawapigisha hatua, tunawapigisha hatua, tunawapigisha hatua kilo, tunawapigisha hatua sasa.
Piga hatua, piga hatua, piga hatua. Hebu tembea, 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 piga hatua, tembea, piga hatua.
Rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa. Tunanyofoa miguu yao na kuipigisha hatua sasa.
Kwa jina la Yesu, sema ninapiga hatua.
Tunapigisha hatua hiyo miguu.
Kiri, ninapiga hatua.
Repa kaka kaka, repa pa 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 pa, repa pa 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 pa, repa pa pa pa, repa pa pa pa, repa pa pa pa.
Kiri kupiga hatua. Sema ninapiga hatua kiroho, ninapiga hatua kimwili, napiga hatua kwenye biashara, napiga hatua kule kazini, napiga hatua kwenye kusoma neno, napiga hatua kwenye kuomba.
Tunawanyanyua sasa, tunawavusha kwa jina la Yesu, tunawavusha, tunawavusha, tunawavusha.
Hebu omba, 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 omba katika jina la Yesu. Ramakoria katara bobosika, ribobobobobosika.
Rikokokokosika, rikokokosika, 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 rikokokosika.
Tembea, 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 piga hatua, piga hatua, piga hatua, huku nakiri, piga hatua, huku nakiri,
Rapapapapa, rapapapapa, rapapapapa.
piga hatua huku nakiri katika jina la Yesu.
Wanavuka sasa, wanavuka sasa, wanapiga hatua, wanapiga hatua.
Ramakoria katara bobosika tara babasika robobosika.
Repapapa, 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 repapapa.
Tunawavusha, tunawavusha kwenye biashara zao, tunawavusha kule makazini kwao, tunawavusha kwenye huduma zao, tunawavusha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunawavusha Bwana katika jina la Yesu.
Ramakando rokokosika, oria baba shanda rababa, oria ndarakakasia, oria papasika, rakokokosika, rakokokosika, repapapasika, repapapasika, ramanda rababa baba, oria baba shanda rapoposika, rinoria kakasika, rinoria babasika, oria kakasika, oria papasika, ramakanda rakokosika.
Kwenye kusoma neno tunawavusha Bwana katika jina la Yesu. Ramakoria katarabobosika, nguvu ya maombi, hatua nyingine Bwana, hatua nyingine Bwana.
Tunawavusha Bwana, tunawavusha Bwana, tunawavusha Bwana, wakapiga hatua, wapiga hatua, wapiga hatua, wapiga hatua.
Hebu piga hatua, piga hatua, tembea, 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 kila hatua unayoenda mwambie Yesu ninaenda, mwambie Yesu ninaenda, ninaenda hatua nyingine kwenye kukujua wewe katika jina la Yesu.
Rapapa, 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 rapapa. Piga hatua kwa imani sasa, piga hatua kwa imani. Toka hapo ulipo, jisema, tamka ndani yako, ninapiga hatua sasa, ninainuka Jehova, ninainuka kiroho, ninainuka kimwili, ninataka kukujua zaidi, ninataka kukuona zaidi.
Robobosika Ramakori robobobobo karababa Ramakoria robobobosi Ramakoria katarabobo robobosi rikarababasi Ramakoria katara robobosi rokokosi Ramakoria katarababasi robobosi Ramakoria katarabobosi rokokosika shatarabobosika Ramakoria katarabobosika robobosika katika jina la Yesu.
Repakata, ripakato, rapapaseka, rapapaseka, rakokoseka, ramakanda rabababababa, ikarapopochanda rababaseka, oriamanda rapopochanda rababasika. Lamandara kokosika tarababa. Tunawavusha sasa, tunawavusha Jehova, tunawavusha ng'ambo, tunawavusha ng'ambo, tunawapigisha toa, tunawapigisha toa, tunawapigisha toa, tunawapigisha toa.
Vuka kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, miguu yao tunaivusha sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rapapapapa, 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 rapapapapa. Lakanda rapapasika rakokosika oria mandara bobo shanda rababasika lemakanoro koko shanda rakakasia oria mandara poposika rakakasika iko ramandoro bobo shanda rababa lakokosika rakakakakaka repakato shanda rapoposika rakakasika oria mandara bobo shanda rabababa oria mandara koko yanda rakakasika rimakandoro bobo Shanara baba rimakano rokoko sika rapapasika repakato rapakato repapapapapa repapapapapa la makanda rababa shanara koko sika.
Robobosika Ramakoria katarabobosika rokokosika robobosika Ramakoria katarabobosika rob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 osika Ramakoria katarababasika rokokosika Ramakoria katarabobosika ribobosika Makoria katara bobosi. Rokoko sika shatara bobosi. Rama koria katara bobosi. Rokoko sika. Ribobobobobosi. Rama koria katara babasika.
Wanapiga hatua sasa, wanapiga hatua sasa, wanainuka kiroho, wanainuka kimwili, wanapiga hatua Jehova, wanapiga hatua Bwana, wanapiga hatua Bwana kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, kwenye huduma zao, kwenye utumishi wao, wanapiga hatua sasa, wanapiga hatua sasa, wanapiga hatua sasa, wanapiga hatua sasa.
Rikoko sika. Rama koria katara bobosi. Robobosi. Ribobosika. Rama koria katara baba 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 sika. Ribobobobosika. Rama koria katarabobosika. Ribobosi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga hatua, piga hatua, piga hatua katika jina la Yesu.
Rapa pa pa pa, rapa pa pa pa, rapa pa pa pa, rapa pa pa pa, rapa pa pa pa.
Rama koria katarabobosika. Rokokosika shatarabobosika.
Riko ko ko ko, repo po po po, rapa po po po.
Robobosi. Rama koria katarabobosika.
Lamakano robobo shana rababa sika, oria mandara koko shana rakakasika, riko kosika rapoposika, oria mandara koko shana rababa baba, le makano rokoko yandara papa sika rakoko sika, oria mashana ria baba yandaria bobosia, riko kosika rapoposika.
Rokokosika shatarabobosika. Rikokosika shatarabobosika. Rama koria katarabobosika. Rokokosika shatarabobosika. Robobosi.
Riko koshana rapapa sika, lamakano robobo shana rababa sika, oria mandara koko sika rakakasika, lepakato ramakano rokoko sika, tukaramashekete rakato rakatara papa, ikoto sikato rakato, repopo shakato yakato, ikato rakata, yandara shana riabo, indaria mandara po, ikoria mandara ba yanderia ka, repakato ikata, yamakano rokoko shana rababa sika.
Rama koria katarababasi. Rikokosika shatarabobosika. Rokokosika tarababasi. Rama koria katarabobosika. Orisika shatarabobosi. Rama koria katarabobosi. Rikokosika shatarabobosi. Rama koria katarabobosi. Robobosika shatarabobosi. Robobosi. Rama koria katarabobosika.
Repakato shanaria baba sika rakokosia, oria manda rakoko shanaria baba sika, lepakato ramandoria kakasika.
Orisika shatara baba baba. Rama koria katarabobosika. Robobosi. Rama koria.
Tunatamka kupiga hatua Jehova, tunatamka kupiga hatua kwenye maisha yao Bwana, tunatamka kupiga hatua Jehova.
Robobosi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Riko kokosika rakakasika ramashanda rapoposika.
Kwa jina la Yesu.
Tunatamka ushindi Jehova, tunatamka ushindi Bwana.
Kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rema kanorika kasika rapoposika.
Katika jina la Yesu.
Tunatamka ushindi kwenye maisha yao yote, tunatamka ushindi kwenye maisha yao Jehova.
Jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Rama kanoria kakasika rapoposika, oria mashanaria baba yandaria kokosia, repakato ramakano rokokosika, ikoria mashandaria baba sika, lepakato ramandoria kakasika, ramakandaria baba sika, oria mashandaria baba sia, riko kokosika rapapasika, rakoko shana rababa sika.
Jesus, Jesus, Jesus. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu.
Tunatamka nuru Jehova, nuru ikaangaze kwenye maisha yao, nuru ikaangaze kwenye hatua zao mpya, ikaangaze kwenye hizi hatua zao mpya.
Kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Riko kosika rakakasika, ripoposika rakakasika.
Kwa jina la Yesu.
Tunatamka jitihada Bwana, tunatamka bidii kwenye maisha yao, wakakutafute kwa bidii Bwana, katika hatua hizo wanazozipiga wakutafute Jehova, wazidi kupiga hatua zaidi, wazidi kusonga mbele zaidi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Repa katosia, ripa katosia, repa shandalia manda raposia.
Jesus.
Asante Jehova kwa ajili ya utukufu wako.
Asante.
Asante Baba kwa ajili ya neema hii.
Thank you, Father.
Asante Yesu kwa ajili ya kuweza kuwapigisha hatua. Asante Yesu kwa ajili ya kuwavusha Bwana.
Asante Yesu. Ingia kumshukuru Mungu.
Tunakushukuru Yesu, sifa na utukufu ni wako Bwana.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Ramakatosha katosi kato ripa kato rakato shanaria po imakanoria baba shanaria papa sika oria mandaria kaka shanaria baba sia.
Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father.
Tunakushukuru Bwana, wewe uliyesema wavuke.
Asante Yesu.
Tunakushukuru kwa kuwa umewavusha, tunakushukuru kwa kuwa umewavusha.
Asante Bwana. Ndio Bwana.
Remakandaria mandara pasia rikoko shanaria papa yanoria kasia oria mashanaria koko shanaria baba sika ripa kato rakakayano rikakasika robo sheketera mandara posia.
Jesus. Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Oh, hallelujah. Amen, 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 amen. Amina, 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 amina. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki na hongera kwa kupiga hatua. Habari ya maombi. Umeomba kwa bidii. Amen, amen, amen. Ukisikia kuambatanisha maombi haya ambayo tumeomba ya kupiga hatua na sadaka, tunaenda kukutajia namba ya sadaka. Lakini kabla ya kutaja namba ya sadaka, unaweza ukainua mkono wako juu tuombe kwa ajili ya sadaka hiyo ambayo unaenda kuiachilia madhabahuni pa Bwana kwa ajili ya maombi ya kupiga hatua ambayo umeyafanya siku ya leo. Ukisikia kufanya hivyo, basi fanya hivyo. Nyosha mkono wako juu tuombe.
Ramasheketera mandara posia riko ramashanaria baba sika Oria mashanda rakoko sika rapopo shanda rababasia.
Baba, katika jina la Yesu, Sadaka hizo ambazo unaenda kuzitoa madhabahuni pako Baba, tunazisogeza mbele zako.
Le makando ya kakayando ya pasia.
Hawajatoa kwetu bali wanatoa kwako wewe mwenyewe Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Riko kosika rapopo shanda rababasika. Iko ramando rokoko shanda ya pasia.
Baraka zilizoambatana na sadaka hizi zikawe juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Oria manda rababa shanda rakoko sika tana sisi. Rakoko shanda rakaka sika tana sisi. Lama kando robobo sika tana sisi.
Wametoa sadaka hizi sio kwa sababu wanazo, bali kwa sababu wanakupenda, kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu vyote ni vya kwako Bwana.
Ramakanda rakaka shanda rabobo sika. Riko kurama kando robobo shanda rababa sika.
Hata tutakulipa nini Mungu wetu?
Liko korapa pakato sika tana sisi.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, hatuna cha kukulipa ukilinganisha na yale ambayo unatenda kwetu Bwana.
Oria mashanda rakoko sika tarababa. Rima kando rokoko shanda ya papasia.
Katika jina la Yesu, pokea sadaka zao Yesu, zikawe manukato mbele ya kiti chako cha enzi.
Rakato shanda ya baba sika tana sisi. Oria mandara bobo sika tarababa. Repa kato shanda ya kaka sika tana sisi.
Katika jina la Yesu tunasema asante, amen.
Amen.
Namba ya kutuma sadaka ni 0754 4401 39, 0754 4401 39. Mtu mmoja anaweza katuandikia vizuri 0754 4401 39, jina litakuja Colle Makunga. Mungu akubariki sana. Habari ya maombi, umeona nini? Una kitu cha kushuhudia? Unajisikiaje? Nani amevuka hatua moja zaidi au mbili zaidi au 10 zaidi? Mungu awabariki sana. Hata wale ambao mnatusikiliza kupitia YouTube, Facebook, Mungu awabariki sana. Habari ya maombi, mimi wewe umevuka, amina. Mungu akubariki sana.
Amen. Kuna kamba zilinifunga miguu zimeniachia na nimepiga hatua.
Amina,
Amen. Siku hii Mungu amenipa ushuhuda, nimepata amani, nashukuru Baba atatenda. Nilikuwa na hasira na lakini nimevuka.
amina.
Haleluya, haleluya.
Kama una shuhuda unaweza ukatumia kwenye namba ya simu hiyo hiyo ambayo tumeitaja, tuweze kuisoma na kushuhudia wengine. Ushuhuda nao ni ibada. Unaposhuhudia kuna watu wengine unainua imani zao na wao wanavuka. Kwa hiyo kama una ushuhuda kitu Mungu amefanya kwako, tuandikie vizuri kabisa, tuma kwenye namba hiyo hiyo 0754440139.
Amen, amen.
Mimi nimevuka kabisa, najisikia amani, maana nilikuwa nakosa sana amani.
Amina, amina. YouTube wanasema hakika ni ushindi, nimepiga hatua katika masomo yangu, nitakuwa mshindi.
Amen. Amina. Yes, wewe ni mshindi. Amen. Mungu awabariki sana. Basi wale wa Dar es Salaam, wiki ijayo tarehe 13 na 14 tuna prayer gathering hapa Dar es Salaam, siku ya Jumamosi na Jumapili tarehe 13 na 14. Ukiacha Jumamosi hii ni ile nyingine inayokuja 13 14 Novemba kwenye ukumbi wa unaitwa Sunset Social Halls, ukumbi unaitwa Flamingo Hall. Sunset Social Hall ziko kumbi nyingi nyingi, lakini ukumbi ambao tunaenda kuutumia ni ukumbi unaitwa Flamingo Hall, uko Mbezi Makonde. Uko Mbezi Makonde, unaitwa Flamingo Hall. Ukifika tu Mbezi Makonde unaweza ukaulizia, utaelekezwa tu ni pale, sio sehemu ya kupotea. Kwa hiyo hata kama unatoka wapi wapi wapi, tunategemea kukuona. Njoo usikie neno zuri sana kutoka kwa Baba, maombi na maombezi. Baada ya Dar es Salaam tutakuwa Mara, ambayo itakuwa ni tarehe 20 na 21 kwenye ukumbi wa Diocese of Musoma. Hii itakuwa tarehe 20 na 21 Novemba. Tukitoka Mara tutaenda Kagera. Kagera tutakuwa na Grace for Singles, lakini pia tutakuwa na The Wives. Wow. Kwa hiyo tarehe 27 ambayo ni Jumamosi itakuwa ni prayer gathering. Tarehe 28 ambayo ni Jumapili asubuhi itakuwa ni session kwa ajili ya
The wise.
asubuhi ni The Wives, na mchana itakuwa ni Grace for Singles tarehe 28. Hiyo ni Bukoba kwenye ukumbi wa ELCT Bukoba Hotel. Tukitoka Bukoba tunaenda Simiyu. Hiyo itakuwa imeshafika mwezi wa 12 Simiyu tarehe 4 na 5 kwenye ukumbi wa Double S, ukumbi wa Double S pale Bariadi, Jumamosi na Jumapili tarehe 4 na 5 Disemba. Tarehe 11 na 12 tutakuwa Mwanza kwenye uwanja wa Furahisha. Baada ya Mwanza tutaenda Pwani Kibaha kwenye ukumbi wa wauguzi. Baada ya hapo tutakuwa na mkesha tarehe 31 Disemba Morogoro, na mwaka utakuwa umeisha na Bwana. Amen. Mungu awabariki sana sana, tunawapenda. Tunawapenda sana. Mbona mjagi Mbeya? Jamani, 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 jamani. Mbeya mbona tunakuja mara nyingi sana. Mwaka huu, hivi mwaka huu tumeenda Mbeya. Mwaka huu tumekuja Mbeya kabisa. Ulikuwa wapi? Mbeya tunakuja kabisa.
Kuna mtu anauliza namba kutoka YouTube. Namba ya sadaka ni 0754 44 01 39. 0754 44 01 39. Mungu awabariki sana, tunawapenda na Yesu anawapenda zaidi zaidi zaidi. Muimarike katika yeye, zidi kupiga hatua zaidi, zidi kuomba zaidi. Hakikisha unafanya jitihada, hakikisha unaweka juhudi kwenye maisha yako. Usiwe mtu wa kupetiwa petiwa, usiwe mtu wa kudekezwa dekezwa. Unapenda kuombeombewa tu, wewe hutaki kuomba. Ukishajiona wewe hutaki kuomba, ni mtu wa kuombeombewa, jitazame mara mbili mbili, unaelekea kufeli kabisa. Kwa hiyo hakikisha una uwezo wa kujisimamia wewe mwenyewe. Panapokosekana mtu wa kukuombea, unakuwa na uwezo wa kujiombea mwenyewe. Ndio maana tunakwambia uwe na uwezo wa kujifunza na kusimama mwenyewe, kuomba na kusimama mwenyewe. Kuna wakati unapitia situation ya kukaukiwa kiroho, unasikia kukosa nguvu ya kuomba, unakosa nguvu ya kusoma neno. Lazima ujijue, lazima uweke jitihada. Sio muda wa kusema mpaka nitafute sijui nani, nisubiri mpaka maombi muda gani. Ni muda ambao unatakiwa kuhakikisha unainuka mwenyewe, yani wewe mwenyewe unaweka juhudi na jitihada uinuke. Vinginevyo unaweza ukashangaa unadondoka, yani unakuwa unaganda kabisa kwenye fridge. Unaganda, unakuwa baridi kweli kweli. Kwa hiyo ni lazima unakuwa barafu.
Kwa barafu.
Kwa hiyo ni lazima uweke juhudi za wewe binafsi. Furukuta, pambana, hangaika uweze kujisimamia. Amina.
Amina, wewe unayeuliza Dar es Salaam, Dar es Salaam ni wiki ijayo, umechelewa. Dar es Salaam ni wiki ijayo tarehe 13 na 14 kwenye ukumbi wa Flamingo Hall. Karibuni sana wote. Na kuna ambaye
Flamingo Hall ambayo iko ni Sunset Hall, ukumbi unaitwa Flamingo Hall.
ulikuwa unauliza habari za prayer marathon kwa wale wageni. Maombi ya prayer marathon namba ni ile ile 0754440139. Tuma tu PM1 alafu tulia. Kwa wakati wa Bwana utatumiwa maombi. Kwa sasa hivi kama ambavyo tumeambiwa tuna changamoto ya simu, kwa hiyo tunafanya taratibu sana pale inapowezekana. Lakini kwa wakati wa Bwana utatumiwa tu. Wewe tuma tu ombi lako pale, na kwa wakati wa Bwana utatumiwa maombi. Basi Mungu awabariki sana. Tunawapenda. Unauliza USA lini? Mtu anauliza USA lini?
You say we are practicing, we are making practicing speaking English so that we cannot boring you there.
English.
Actually tuko Roho Mtakatifu anatufundisha sasa hivi, kwa hiyo end time we'll be there.
Saul Keros, teach us English please. Mtufundishe sasa na lugha.
Inaniacha nacheka.
Ah, na yetu wewe unajua Kiingereza kinapanda. Hem, tufundishe. Maombi ya marathon ni yapi? Maombi ya prayer marathon ni maombi ambayo yanatolewa na huduma yetu ya Anointed Room. Ni maombi ambayo yanashuhuda mno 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 mno. Wengine wanaweza kukuelezea hapo. Kwa hiyo ukitaka kufanya haya maombi unatuma jina lako, mkoa ulipo, alafu andika tu prayer marathon 1. Ziko prayer marathon 3. Ni mwongozo unatumiwa, unaomba wewe mwenyewe chumbani kwako na Roho Mtakatifu anakutembelea huko. Kwa kama unataka kufanya haya maombi, tuma jina lako, mkoa ulipo, andika PM1. Lazima uanze na prayer marathon 1. Ziko tatu lakini zinaenda in series. Hauwezi kuanza na tatu wala hauwezi kutumiwa zote kwa mara moja. Kwa hiyo anza PM, andika PM1 alafu tuma kwenye namba hiyo hiyo ambayo tumeitaja hapo 0754440139. Tuma kwenye WhatsApp. Ukishatuma tulia, kwa wakati wa Bwana utatumiwa maombi. Amen.
Amen. Amen. God is time. Yes.
Yes, God's time is the best time. Sawa.
Amina.
Amen. Basi tumefika mwisho wa ibada. Mnaweza kwenda. Ukisikia bado una nguvu ya kuomba, endelea kuomba.
Ingia namba
Namba ni 0754 4401 ngapi? 39.
0139.
0754440139. Na Spain pia mje. Huko sasa.
Kispanyola. Ni Kispanyola au Kispanish?
Spaniola.
Kispanish ndio wanazungumzaje?
Muulize Maria. Hola. Si ndio? Si ndio Maria? Hola.
Hola. What is hola?
Hola ndo kama hello.
Afu Kispanish naona kinaonekana ni kirahisi.
Hola.
Mbona watu kama wanakijua jua sana?
Wanaojifunza funza wale madriver guide naona wanajua kwa haraka. Amina, tutakuja kila kona ya dunia hii, tutakuja. Mtuombee. Hola. Okay.
Hola kabisa, hola. Okay.
Gracias. Gracias pia.
Gracias hiyo naionaonaga hiyo.
Thank you.
Kwani na ile miamoni ya Kispanish, ni Kispanish?
Hebu muulize Maria.
Au Maria eti miamona yenyewe ni Kispanish au? Sema natuma hiyo WhatsApp prayer point, sio prayer point.
Sio prayer point. Hii unatuma ili utumiwe maombi. Unatuma ili utumiwe maombi. Kwa hiyo wakati unatuma andika hapo prayer marathon 1.
Naomba waelezee tena.
Haya ni maombi yanaitwa prayer marathon, ni maombi ambayo unatumiwa mwongozo jinsi ya kuomba. Unaambiwa siku ya kwanza omba hivi, siku ya pili omba hivi. Na prayer marathon 1 ni maombi ya siku 30, unatumiwa mwongozo siku ya kwanza mpaka siku ya 30. Tunakutumia mwongozo personally, sio group. Kwa hiyo ndio maana tunakwambia andika jina lako, mkoa ulipo, alafu andika PM1. Kwa muda sahihi wa Mungu utatumiwa. Ukishapata PM1, maelezo mengine ya kupata PM2 utayapata kwenye PM1 huko huko. Sijui kama umeelewa. Lakini kuna mtu anauliza Mwanza lini? Mwanza ni Disemba 11 na 12, tutakuwa pale Furahisha.
Amesema miamoni sawa. Sasa mi niulize, kwa hiyo unaweza ukasema miamo Jesus. Kwa hiyo Jesus Kispanish ni Jesus au
Jesus. Inatamkwaga Jesus eh?
Jesus? Kwa hiyo miamo Jesus.
Inaandikwa lakini Jesus. Nafikiri Kispaniola J wanaiua inakuwa H wanaiua eh.
Jesus. Jesus. Na lafuzi sasa kwenye matamshi hapo ndio shughuli sasa. Maana wengine matamshi yetu Kisukuma.
Basi inabidi atume voice note akuelekeze.
Jinsi ya kutamka.
Amen.
Amen. Mungu awabariki jamani, tunawapenda. Anasema bado simu inaleta shida. Ndiyo.
Simu inaleta shida kabisa, imezidiwa mno, lakini tunaamini kwa neema ya Mungu imezidiwa mno mno mno. Kwa hiyo Iko slow, yani kama imekufa tu.
Ina slow, iko slow sana.
Unapata shida sana ukiingia kwenye WhatsApp mpaka ije ifunguke ni kazi mno. Lakini tunaamini Mungu atafanya njia.
Yes. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo soon tunaamini we are going to make it.
Yes. Amina, Mungu awabariki. Tunawapenda.
Amina, na sisi tunawapenda.
Amen, amen, amen. Bye. Bye Facebook, bye YouTube, bye Instagram. Mpaka wakati mwingine.
Kuna huyu anauliza hayo maelekezo ya prayer marathon mnatuma wapi?
Okay, kwa hiyo bado haijaeleweka vizuri. Maombi ya Prayer Marathon ni maombi ambayo yanatolewa na huduma ya Anointed Room. Maombi ambayo yameshatengenezwa tayari, yanakuongoza. Kama maombi ya Prayer Marathon 1 ni maombi ya siku 30, maombi ya Prayer Marathon 2 ni maombi ya siku 28, maombi ya Prayer Marathon 3 ni maombi ya siku 21. Lakini haya maombi yako kwenye series. Hauwezi kuanza Prayer Marathon 3, lazima uanze Prayer Marathon 1. Ili kupata haya maombi, kwenye hiyo namba ya simu ambayo tumekutajia, tuma ujumbe kwenye WhatsApp, andika jina lako na mkoa wako, alafu andika PM1, maana yake ni Prayer Marathon 1. Ukishatuma tulia. Wakati wako ukifika, tutakutumia huo mwongozo ambao utakupa maelekezo yote, namna ya kufanya, namna ya kuenenda, namna ya kuomba kwa siku hizo 30 zote. Ukishamaliza Prayer Marathon 1, namna ya kwenda Prayer Marathon 2 utaelezewa kwenye Prayer Marathon 1. Sijui kama imeeleweka.
Namba ya simu
Namba ya simu ya kutuma sasa ili utumiwe hayo maombi ni WhatsApp 0754 440139. Huyo mtu ameuliza ni wa kwenye YouTube.
kwenye YouTube.
0754 440139. Kwenye WhatsApp tuma hapo jina, mkoa, PM1 au Prayer Marathon 1. Ukishatuma tulia, ukishatulia wakati wa Bwana utatumiwa maombi yako. Tunaamini tumeeleweka.
Anasema sasa watumishi, tunavyozidi kutuma maombi, sisi ndio inazidi kuzidiwa.
Sasa sijui tufanyeje, maana hatuwezi kuambia msitume.
Tunaendelea hivyo hivyo
Kwa hiyo kwa sasa hivi maombi yetu ni kwamba Mungu atupe simu yenye uwezo mkubwa mno ambao utaweza kuhimili maombi na messages.
maombi ya watu.
Unajua kama kwenye messages za watu, mtu mmoja anaweza katuma message unread, yani zile ambazo hujazisoma bado 70. Yaani mtu anaelezea maisha yake, matatizo aliyofikia 70. Huyo ni mtu mmoja, message hujazisoma bado. Uanze sasa kusoma, usome, usome, usome message 70, uanze kusoma, soma, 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 soma. Alafu umjibu tu kwa kukurupuka. Lazima Roho Mtakatifu akuongoze namna ya kumjibu huyo mtu. Sasa you can imagine contact kule ziko zaidi ya 20,000. Contact za watu tu ambao wameshafanya prayer marathon 1 au prayer marathon zote 20,000. Sasa na bado zinazidi kuja. Kwa hiyo ndio maana tunamuomba Mungu na nyinyi mtusaidie kuomba pia, atupe simu yenye uwezo mkubwa mtakaoweza kuhimili uzito huo.
Itakayoweza kuhimili hivyo vitu, lakini pia live streaming ziweze kuruka vizuri.
Saizi tunaona kama YouTube, kama Facebook wanatuangalia kwa shida, kama YouTube bado hatujafika kwenye vile viwango tunavyovitaka, lakini tunaamini tu kwa sababu neno linawafikia, at least tunajipa moyo kwamba at least basi mnapona, lakini sio kwa viwango vile ambavyo tunavitaka.
Facebook viwango vizuri.
Kwa hiyo tuweke kwenye maombi. Amina. Mungu awabariki sana. Tunawapenda na muwe na usiku wa baraka.
Anasema iPhone 13 Pro Max mtumishi.
Nani huyo?
JK6.
J nani nani nani? Haya sasa. Shingapi?
Shingapi iPhone 13 Pro Max 1 terabyte?
Ma.
Hiyo itatufaa mtumishi.
Yaani inafaa kabisa.
Ni shingapi hiyo simu? Milioni?
Hii ya sasa hivi na uwezo mdogo.
Hiyo saizi na 128.
Hiyo anasema milioni 5, milioni 5.
Milioni 5. Hiyo sasa hivi na 128 GB. Kwa tukipata kama terabyte au at least 512, inakuwa 512 eh?
Yes, 512.
512 GB au 1 terabyte, tutakuwa mahali pazuri. Na of course simu tunatumia sio kwa sababu ya leisure, ni madhabahu kabisa ya Mungu.
Amina.
Haitumiki kwa kazi yoyote ile personally zaidi ya huduma. Kwa ni madhabahu ya Bwana, tunaamini Mungu atafanya njia na kila kitu kitakuwa sawa. Amina.
Amina, Mungu awabariki, tunawapenda sana, muwe na wakati mzuri.
Tukimaliza hapa anza kutembea kwa hatua sasa, yani ndo unavuka vuka vuka.
Lakini jamani, nani anayeweza kujua? Anayeweza kujua YouTube inatakiwa utumie sijui kitu gani, sijui ni nini ili iweze kuonekana vizuri. Kwa sasa hivi tunatumia iPad, lakini bado quality yake inakuwa sio nzuri.
Quality.
Labda pengine ni sababu ya internet iko slow au ni nini. Kwa yoyote anayefahamu hivyo vitu anaweza akatushirikisha ili tuweze kuimprove kwenye hayo maeneo
Kama kuna IT experts tunaomba mtuandikie
kwenye namba ile ile.
namba hiyo hiyo. Tunaweza tukachelewa kuona ujumbe lakini tutauona. Au kama kuna mtu una chochote unaweza kusema hata hapa, labda unauelewa. Tumekuwa tukistruggle sana kwenye YouTube kwa sababu ya quality. Hata saa hizi inaonekana quality yake sio nzuri, tunatamani kuimprove.
Quality yake sio nzuri.
Na tunatumia iPad. Anything you can advise, we will appreciate.
Nasema ukiwa na simu nzuri na internet 4G kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo ni uzuri hapo, tatizo ni simu nzuri. Simu ikiwa nzuri na internet inafanya vizuri.
Internet ya 4G.
Kwa sababu 4G hata saizi tunazo.
Sasa sielewi kwani iPad yenyewe sio zaidi ya simu.
Simu nzuri sasa. iPad iko zaidi ya simu, lakini iPad haitumii, haina sehemu ya kuweka chini. Kwa hiyo lazima itumie.
Kwa ni internet. Simu ikiwa nzuri quality inakuwa nzuri. Okay. Amina.
Amina.
Tutafika, tunaenda. Tumepiga hatua na sisi tunapiga hatua. Tukimaliza hapa na sisi inabidi tukaombe maombi ya kupiga hatua. Maombi ya kupiga hatua kwenye simu. Mtuombee na sisi sasa.
Anasema najua iPhone 13 Pro Max inaweza kurekodi kama professional camera kabisa. Oh, wow.
J Cats, jamani, unajua mambo mengi wewe mtuambie hata kwenye namba hiyo utuandikie, utushauri.
IT very soon Una Jackie, macho matatu hata iPhone ngapi siku hizi ziko macho matatu. Cover hata cover tu zina macho matatu.
Hata Tecno hamna macho matatu. Hamna Tecno ya macho matatu.
Hapo ndo sijajua. Lakini inawezekana zikawepo.
Amina, tunawapenda na Yesu anawapenda zaidi.
Amina.
Amen. Haya, bye bye. Kama kuna lolote mtatuandikia, na simu ikiweza ikifanikiwa kufunguka, maana kufunguka tu pia ni shida. Inaweza kachukua siku nzima kufunguka tu kwenye WhatsApp. Yaani unaingia kwenye app ya WhatsApp mpaka ije ikubali, inaweza ikachukua siku nzima.
Hapana, tuende kwenye Techno Soul. Tulikuwa tunamtania Wina Jacqueline anayesema macho matatu. Amina. Mungu awabariki sana. Umechelewa ima Majule. Anza upya, tunaenda kusave
Tunaposti, kwa hiyo ingia uanze. Sema huduma hii inatusaidia na tuna hudumu wote tupate simu. Amina, amina.
ili somo. Ili somo tutalisave huku sasa hivi tukimaliza, lakini pia hata YouTube litawekwa.
Kwa hiyo endelea kukaa hapo, tukilisave sasa hivi tu utaliona na utaendelea kufuatilia. Amen.
Amina. Mungu awabariki sana. Tunawapenda. Tumefika mwisho. Tumefika mwisho, mnaweza tu kwenda. Kuna mtu amejitolea simu. Labda hiyo comment imetupita. Huyo mtu aliyejitolea simu hebu atufuate.
Jackie anasema Tecno sio simu jamani, inachemka.
Tekno sasa huku kwetu sitakufa tu sekunde moja.
Ati sio simu inachemka. Ni simu kwa wengine lakini inatumika inajaa tu.
Inategemea pia unatumia kufanya nini.
Kama huna mambo mengi inatosha. Ila Mungu anapokupigisha hatua una uwezo wa kupanda hatua zaidi, unapiga hatua zaidi.
Nasema tupate simu mbili kabisa. Amina, yote yawezekana kabisa. Wewe ambaye umesema umejitolea simu, tutumie ujumbe kwenye hiyo namba. Tunaweza tukachelewa kuona lakini tutauona. Amina, Mungu awabariki sana, tunawapenda na muendelee kutuombea. Amen, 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 amen.
Amina. Dar es Salaam tukutane Jumamosi na Jumapili ya tarehe 13 na 14. Waalike na wengine, usinyamaze, tangaza injili iwafikie watu wote. Unapomwalika mtu ni injili, unapiga injili. Mtu anasaidiwa, anakombolewa, akija anafunguliwa, anabadilika, atakushukuru, lakini Mungu anatukuzwa.
Amina. Aya, zima sasa kule juu na hapo. Kule kule juu.